Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu katika hii mwezi wa Ramadhani tuko katika sehemu za Karae ndio tumeleta futari. Na hizi sehemu ukiangalia ni mashambani. Karae Muslim community hii ukiangalia ni ya zamani sana, lakini watu wengi hapa ni watu wa kusilimu, ni mashambani. Na alhamdulillah tunashukuru, na hii ndio harakati Waislamu tunafaa tufanye. Tuko katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani. So Waislamu tujitolee kwa ajili ya kuwanusuru hawa watu wa kusilimu. Tufanye angalau una 200, una 2000, una 3000. Alafu namba ya M-Pesa ni hii ambao ni 07 27 431 691. Ukituma katika hiyo inakuwa imefika kwetu inshallah, na watu wanaweza kupata nusra ya kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani na kupata riziki. Tusije tukafanya ubakhili, watu wapate riziki kidogo angalau ya kufanya futari inshallah. Tunashukuru sana tukisema wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika katika sehemu ya Karae ambao kuna watu zaidi hao ya 60 watu wa kusilimu katika hizi maeneo, lakini kwa uwezo ambao tumekuwa tumepata kwa Islamu ni uwezo mchache ambao tunataka kugawa tena hapa watu 20 inshallah biidhnillah, na wote ambao wananusuru hii kazi. Waislamu wengi sana wamechangia hii kazi. Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Wallahi, kuwafuturisha Waislamu ndugu zako, saa hii kuna misukosuko duniani kote, hapa na hapa. Ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam umetikiswa katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu. Wallahi kuna mambo mengi yanajitokeza na nini. Tunaombea Waislamu amani katika dunia. Mwenyezi Mungu awahifadhi Waislamu wote na wale ambao wananusuru katika hii kazi ya kuwasaidia watu ambao wanajiunga katika Uislamu na yatima na wale ambao hali zao ziko chini wapate futari. Wallahi Mwenyezi Mungu awakumbuke hapa na kesho siku ya Kiyama. Tuna mandugu zetu kutoka kona ya dunia ambao huwa wanatusaidia. Ukiangalia watu kutoka Scotland, watu kutoka Uingereza, watu kutoka maeneo mbalimbali wanasaidia sana, kutoka Ujerumani, watu kutoka Ufaransa. Dada zetu pia wanajitolea sana katika hii hali ya kusaidia wale ambao wamesilimu na ambao hali yao kidogo iko chini. So tunaomba tu Mwenyezi Mungu awahifadhi wote ambao wanafanya nusra, na Mwenyezi Mungu awaangalie kwa jicho ya rehma. Wallahi ni kazi unaweza ona ndogo, lakini ni kazi ya kila Muislamu. Hii yote ni kazi ya kila Muislamu ambaye ametamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akitoa riski ndogo tu, wallahi inakuwa inasaidia pakubwa mno kwa watu ambao ni wa kusilimu na wale ambao pia hali yao haiko vizuri sana. Kuna mafukara, kuna maskini, yani kuna watu aina yoyote inshallah. So tuweze kufanya nusra bado, manake hali bado tuko katika ingia kumi ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna kumi ya mwisho pia, tuweze kujaribu tuone watu wapate futari, isije watu wamefunga na wamekosa futari. Na wewe Muislamu, Allah amekujalia na amekupa riziki na una uwezo, usije ukafanya ubakhili katika riziki aliyokupa Mwenyezi Mungu. Tufanye nusra, watu waweze kupata futari. Hii dunia tunaishi kwa muda kidogo tu na tunaondoka. Amali ni ile umetanguliza mbele ya Allah. So tuweze kujitolea na kufanya nusra. Hii lazima kila Muislamu aweke kwa umakini sana, tuweze kwa nini. Mzee wangu, salamu alaikum, unaendeleaje?
Salama.
Mashaallah. So tuweze kufanya hii nusra na tuone itakuwa namna gani, sababu tusipofanya nusra, nani atakayewasaidia mafukara wa Kiislamu isipokuwa mimi na wewe? Na mimi sina uwezo, na uwezo tu wa kuzungumza, wewe uko na uwezo wa kutoa mali. Sasa kama uko na uwezo wa kutoa mali, usije ukafanya nini. Imekuwaje hapa?
Hapo imepakika vibaya,
Jaribu kupanua kidogo ndio tuweze kunini. Hii mafuta inafaa kwanza ikae mbele. Ikae hivi. Mafuta ikae mbele.
Inshallah. Hii mchele iende huko, mchele iende huko.
Hizi hata zinafaa ziende huko.
Mchele iende huko.
Hii ziende pande ile.
Tuweze kunini?
Hizo mchele ziende kule.
Mchele ikuje huko.
Panga mchele, panga mchele hapo.
Mafuta inafaa ikae mbele.
Panga mchele, panga mchele.
Pangeni mchele hapa.
Portion ya kila Inafaa iende kule.
Kuna hizi mchele zimebagwa hapa hii. Itolewe hapa.
Inafaa iende kule.
Hii itoe hapa na
Hizi ziko juu. Ziko juu. Iende pande ile.
Moja peleka huko.
Moja weka huko. Hiyo ingine iende huko.
Hata hii itoke hapa, hii pia sijui hebu.
Inshallah.
Hii itoke. Hii pia itoke.
Tuweze kuingia vizuri. Mafuta inakuja mbele, tuweze kupata hesabu vizuri.
Wenyewe wanataka kuona mali yao imefika.
Unaweza fungua hizi masukari, sukari hizo. Sukari unafungua tu. Unafungua tu pole pole simwagike. Inshallah.
Leta mafuta bado.
Kila mtu aweze kupata riski hapa. Allah walipe hao
Wanatoa mali yao.
wanaotoa mali yao.
Ongeza mafuta ingine moja.
Wapi hakuna mafuta? Hiyo inafaa itoshee kila mahali.
Inatoshea.
Sasa sukari leta. Sukari kila sehemu. Unaweza wekelea hapa juu vizuri tu, ni uweke venye itaanguka ipasuke vizuri kila mahali. Sukari yake. Pata hiyo fesi yote hivyo. Inshallah. Nawekelea kila mahali lazima yake yake, angalau watu wapate iftari. Kwa kila mahali lazima kuna sukari yake. Zote itapata yote kila sehemu. Bado hapa zinakuja tu sukari pole pole. Natosheka, tatoshea tu.
Pole pole.
Pole pole tu kila kasehemu kuna weka vizuri isipasuke. Hii karatasi ya Uhuru kanapasukanga sana.
Gunia lete. Tunaenda nazo.
Mbili ndio zimebaki. Weka hapa hiyo nyingine. Basi. Hiyo kazi iko mzuri. Kila mahali kuna nini yake, mchele yake, mafuta yake. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Uko sawa? Hata ukisonga karibu pia ni sawa tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni siku nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tawfiki ya kufika sehemu kama hapa. Hapa ni sehemu ya Karai, yani Kikuyu, sehemu ya Karai. Kuna wakati tulikuwa tuna renovate hii msikiti wa Islamu. Hii ndio ile msikiti mlikuwa mnafanya, mmetoa pesa zenu tukafanya renovation. Ilikuwa na shida sana hii msikiti, ilikuwa inanyesha. Allahu Akbar. Na hawa watu wamesimama hapa ni muallafatul qulub, ni watu wa kusilimu. Na hii chakula Waislamu wenyewe ndio mmetoa, na tuliwaambia mtoe futari, mmetoa futari. Hii ni chakula ya watu 20. Kila moja atapata kilo 25 ya mchele, kilo 10 ya ugali, kilo 10 ya ngano na lita 5 ya mafuta na kilo 5 ya sukari. Na tumepanga hivi kwa sababu kuna wengi bado wanahitaji, na Waislamu bado sana chakula inahitajika, kwa sababu kuna sehemu nyingi bado hatujafika. Na leo tumekuja hapa ili tupeane hii chakula kidogo tu ya watu 20. Nafikiri kila mmoja atapokea chakula yake. Karibuni sana. Ustadh Thabit, hiyo chakula yako unaweka tu kwa mgongo unaenda naye. Hii ni chakula ya Waislamu, wametoa mali yao. Waislamu tumesimama mbele yenu, na muallafatul qulub wako wengi sana, na mayatima wako wengi sana, na ni wakati ya kutoa. Hii ni wakati ya kutafuta janna Waislamu. Tuwa support hawa muallafatul qulub na tuwa support mayatima. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nampatia Ustadh Salim na yeye aongeze 2 1 3.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu bado tunahitaji, kwa sababu tumeingia 10 la pili ya Ramadhani na bado kuna watu. Hata hii tumefanya kidogo kwa sababu watu ni wengi.
Tumetoka sehemu zingine, tumekuwa kwa yatima pia, nao wamepata kiasi, bado kunahitajika. So Muislamu usifanye ubakhili na mali wakati Allah amekupa, wakati uko na uhai, wakati wote unaweza ondoka katika hii ardhi, na ile kitu umetanguliza mbele ya Allah ndio amali yako hiyo, na hiyo ndio utaenda kuulizwa ama kulipwa siku ya Kiyama. So Muislamu tuweze kujitolea katika hii kumi ya pili, pia tuwafutulishe watu, watu wasije wanafunga na wanakosa futari. So tuweze kujaribu sana, ule Muislamu ako na kitu usifanye ubakhili kwa ajili ya Allah, toa kwa ajili ya Allah tuweze kufikishia watu futari. Watu wengine wamesilimu, ni wao katika familia wanakuwa na uzito sana sehemu zingine, na huku ni mashambani, na mashambani huwa kunasahaulika sana. Sehemu za Nairobi, sehemu ambazo ni town town, watu wanakumbukwa kwa wingi, lakini huku mashambani Waislamu wanasahaulika sana na hali haitoshani. Kuna wale wanajiweza na kuna wale hawajiwezi kabisa. So kwa wana uwezo Muislamu tunahitaji kabisa katika hii mwezi wa Ramadhani futari ziweze kupatikana inshallah. Ustadh Suleimani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Mustafa Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zetu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kumtakia rehema na amani mtume wa mwisho wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ningependa kuihusia nafsi yangu bila kuzisahau nafsi zenu katika swala nzima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, Waislamu, ni kuweza kuwashukuru na kuwapongeza kwa kazi hii nzuri ambayo tunaendelea kuifanya. Na kama vile ndugu zangu wamesema hapa ya kwamba bado kazi ni pana, na sasa hivi ndio tumeingia kumi la pili la maghfira. Kwa hivyo tunahitajia bado michango yenu ili tuendelee kwa sababu hata hapa hawa 20 hawa si ya kwamba ndio watu wa kusilimu peke yao hapa, ni zaidi ya hapo au ni zaidi ya hao, hata wengine wako hapa hapa, lakini sasa ni wale ambao tumeweza kuwafikia kwanza hao 20, na Mwenyezi Mungu akifanya wepesi inshallah zikipatikana tutaweza kukamilisha hiyo idadi iliyosalia, kwa sababu watu wanaonekana ni wengi sana hapa. Hawa ni wale ambao tumewafikia kwanza, na tumefanya hivyo kwa sababu wahitajia ni wengi mno, wahitajia ni wengi sana, wahitajia ni wengi sana, na hususan kama hizi sehemu za mashambani mara nyingi huwa zinatengwa sana, mara nyingi huwa zinasahaulika sana hizi sehemu, kwa sababu unakuta kwamba futari asilimia kubwa huwa zinapelekwa kwa mijini. Sasa unakuta kwamba hizi sehemu za huku ni sehemu ambazo zinasahaulika sana, na kama vile tunavyosema kila wakati na kila siku, na tunazidi kusisitiza ya kwamba watu wa kusilimu, kama wewe unajua kwamba si mtu wa kusilimu, watu wa kusilimu wanapitia mitihani mikubwa sana, na ndio maana tumewekeza sana kwa mayatima na watu wa kusilimu kutokana na changamoto ambazo wanazozipitia katika maisha, na hususan katika mwezi huu bado tunahitajia sadaka zenu, bado tunahitaji futari kutoka kwenu ili tuendelee kutimiza ule wajibu ambao tuliosema wa takriban watu familia 200. Kwa hivyo kufikia sasa hivi bado tunaendelea na ile ratiba, na Mwenyezi Mungu akifanya wepesi inshallah, tunatarajia kwamba mpaka mwezi huu ishe inshallah tutaweza kukamilisha ratiba ya hao watu wote 200. Na nadhani hapa kuna zaidi ya watu hao, na kheri ikipatikana inshallah tutaweza kurudi tena kwa mara nyingine na tutaweza kuleta kwa wale waliosalia. Na tunaomba kwa heshima na taadhima Waislamu tuweze kufanya kazi hii kwa moyo mmoja. Wakati tunapotoa sadaka zetu tutoe tukiwa tunanuia. Tuna matatizo mengi sana, tuna mitihani mingi sana Waislamu, tuna changamoto nyingi sana ambazo tunazozipitia katika maisha. Kwa sababu wale ambao wanaotoa si kwamba ni wana kila kitu au wamepata kila kitu, pia nao wana changamoto zao za maradhi, za ndoa, za pia mitihani mingine, kwa wameachwa na ndugu zao, waliachwa na ndugu zao. Kwa hivyo michango hii inatoka kwa namna mbali mbali. Kwa hivyo kwa nia ambayo uliweza kuitoa, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema ya kwamba kila jambo huwa linaangaliwa kwa nia. Kwa hivyo kwa nia ambayo mliweza kuitoa nayo, Wewe kama labda ulitoa kwa sababu ya biashara yako, unamwomba Mwenyezi Mungu biashara yako iweze kunawiri na kuweza kupatikana kipato na kuweza kufunguka, Mwenyezi Mungu akufungulia katika biashara yako. Wewe kama vile vile una maradhi, mgonjwa nyumbani kwako, vile vile pia Mwenyezi Mungu hawa wagonjwa wako au mgonjwa wako aweze kumpa shifa. Vile vile kama Mwenyezi Mungu kuna wale ambao wanateseka labda katika ndoa zao, Mwenyezi Mungu ape ndoa zenye kheri, zenye utulivu na waweze kupata amani katika ndoa hizo. Na vile vile wale ambao wana matatizo ya ajira, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi na uweze kuwapa ajira zenye kutulia, ili kesho na kesho kutwa na mtondo na mtondogoo waweze kuitoa katika kuichangia kazi hii yako ya Mwenyezi Mungu. Na wale pia walioweza kuondoka katika dunia hii, walitolea ndugu zao ambao wameondoka katika dunia hii, Mwenyezi Mungu ajalie au yajalie makaburi yao yaweze kuwa ni bustani miongoni mwa bustani za peponi, wala usijalie makaburi yao kuwa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo Waislamu tunaendelea kutarajia ya kwamba sadaka zenu, kwa sababu bado ratiba ni pana sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa afwan minkum jamian.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muriega. Nafikiri nitaongea na lugha ya nyumbani kidogo kwa sababu hapa niko nyumbani. Niĩ nguga andũ arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Salim Dawa na nĩ Agĩkũyũ, tondũ Agĩkũyũ mekuo aingĩ mũno, maiyũrĩte taũni Nairobi na nĩ itonga nene mũno. Mũtigage gũikara taũni, mũkage na gũkũ mĩgũnda-inĩ, mũkaroraga your brothers na sisters ithĩramu arĩa makoragwo maikarĩte gũkũ macamba-inĩ. Akorwo nĩ gwakinya hĩndĩ ya Ramadhani, mũgoka mũkamarora, akorwo nĩ irio ta ici mũkarehe. Tũu twaikara taũni ithuothe rĩ, aya nũ ũkamamenyithia ũhoro wa maũndũ ma gũkũ, mũtirĩ mũkamenya maũndũ ma gũkũ ũrĩa mathiaga na mbere. Na andũ aingĩ gũkũ nĩ macirimĩte mũno gũkũ icagi-inĩ, no rĩu makoragwo atĩ ona gũti ithuĩ ithuothe tũregeire taũni. That is very bad. Nĩ ũru mũno thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ atĩ gũtuĩka atĩ tũrĩikaraga taũni na tũtirarora andũ arĩa mena gũkũ mĩgũnda-inĩ, ithĩramu mĩthigiti yao ĩhana atĩa, makoragwo makĩmove atĩa, maũndũ makoragwo magĩthiĩ atĩa. Ũguo niĩ ndĩrera aithĩramu arĩa Agĩkũyũ maranjigua wega biũ, wakorwo wĩ Mũgĩkũyũ no wĩna ũhoti wa kũgũrĩra andũ irio, gũra irio ũrehe, ĩkĩra pick up-inĩ, ĩkĩra rori-inĩ, rehera andũ a gũkũ Karai, uma haha thiĩ na gũkũ Kamangũ, uma haha thiĩ Kawangware kwĩna Agĩkũyũ aingĩ mũno kũu ithĩramu, ume hau ũthiĩ na kũrĩa Riruta kwĩna Agĩkũyũ aingĩ mũno ithĩramu, ũthiĩ wambate na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Rionderi, acio no ithĩramu na no Agĩkũyũ. Ũguo gũkũ Agĩkũyũ nĩ aingĩ mũno ithĩramu. Ũguo inyuĩ tigai gũikara taũni. Mbeca icio waheirwo nĩ Ngai rĩ, cirutĩre wĩra, ĩka biacara na Ngai ũrĩa wakũmbire. Weka biacara na Ngai rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũgathĩna. Ũtonga waku Ngai nĩ ekuongerera. No twaikara taũni rĩ, ũguo gũtirĩ ũndũ tũrateithia andũ aitũ. Koguo nĩ ndamwĩhoya inyuĩ Agĩkũyũ ambaye nĩ mũrathikĩrĩria wega, gĩkundi gĩkĩ gitũ gĩtagwo Salim Dawa na nĩ mũkĩonaga thĩinĩ wa runinga, thĩinĩ wa mitandao, na nĩ tũkoragwo tũkĩruta wĩra ũyũ gwakinya hĩndĩ ya Ramadhani. Ona ta rĩu hĩndĩ ya gwakinya hĩndĩ ya Ramadhani ya gũthĩnja, no ũgatuona gũkũ tũrehete ima mbũri kana tũrehete ng'ombe. Ũguo ngwĩciria nĩ wega mũno tũgerie gũteithia andũ aitũ. Andũ aingĩ nĩ wonaga andũ aingĩ mathiaga kũrĩ andũ ao, wĩrĩtwo wanjĩrĩrie kũrĩ andũ anyu, na nĩkĩo ũrona kinya tuona kĩndũ ta gĩkĩ tũrakĩanjĩrĩria na andũ aitũ, arĩa matarĩ kĩndũ, tũgoka tũkamarehera nao makona gĩa kũrĩa. Ũrona rĩu, koguo ndirĩ na maũndũ maingĩ nguga. Ni kusema ati ya kwamba wale ambao walitoa hii chakula Mwenyezi Mungu awabariki na biashara zao azibariki na awajalie siku watakapoondoka duniani watoke na shahada ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Na kama kuna watu wao wametangulia katika haki, labda mama zao na nini, basi Mwenyezi Mungu pia aweke makaburi zao kuwa ni mabustani ya peponi. Na sote Waislamu saa hii ni 10 za magfira, tunaomba Mwenyezi Mungu atusamehe sote, wake na waume, tusamehewe dhambi zetu zote. Alafu siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atuingize jana ambaye atuahidi tukutane na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakuna shida, kaa nayo. Sema ashhadu.
Ashhadu.
An.
An.
La.
La.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Allah.
Allah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulu.
Rasul.
Lahi.
Lahi.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mungu.
Yesu mtoto wa Mariamu Ni mtume wa Mungu.
Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu.
Yesu si Mungu Si mwana wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, nife nikiwa Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, Nife nikiwa Muislamu.
Kwa hayo machache, dada yangu, umekuwa Muislamu.
Kwa hayo machache. Asante.
Ungependa jina gani ya Kiislamu ambayo umejipangia?
Amina.
Amina, karibu sana Amina.
Asante, asante.
Amina, Amina, usiangalie vitendo vya Waislamu. Waislamu ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, ni wanadamu, wana kasoro zao. Lakini Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka.
Inshallah.
Kwa hivyo fata maamrisho ya Allah ambaye iko ndani ya Qur'ani na iko kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Amina, karibu sana dada yangu.
Asante, asante.
Kuanzia leo ni juu yako kupata ilmu ya dini na ni juu yako kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu.
Asante.
So karibu sana dada yangu.
Asante.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tawfiq na tukafika sehemu kama hapa ambaye inaitwa Jacaranda, mahali tunafanyianga muhadhara. Mashaallah, tunasimama mara nyingi sana mbele yenu, na saa hii tumesimama mbele yenu Waislamu. Tunataka sadaka ya kufuturisha Waislamu wanyonge, watu waliosilimu, muallafatul qulub, mayatima, maskini. Tunatafuta hiyo sadaka ya kuwafuturisha hawa watu, ndugu zanguni, na tumesimama mara nyingi sana mbele yenu. Mumetoa mali yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tunatumai mtatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atupatie riziki ya halali hapa duniani na kesho akhira atupatie jannatul firdaus al-a'la. Waislamu, ni jukumu ya kila Muislamu kusimama na mayatima, kusimama na watu ya kusilimu, yani muallafatul qulub, kusimama na wasafiri, kusimama na wajane, ni jukumu ya kila Muislamu. Kisha Waislamu tunatarajia bado tunataka pia zakatul zaka, yani sio fitri, zaka tunahitaji. Hii zaka inasaidia hawa walimu kufanya kazi zao na kutembea huku na huku na kufanya dawa. Wallahi leo tukipewa milioni moja moja ya zaka, hii kazi ya dawa itanyoroka vizuri sana, kile kijiji itaingia biidhnillah. Kile kinatuzuia ni mambo ya pesa, uchumi, mafuta ya gari, sijui nini, mambo mengi inatusumbua. Lakini ikipatikana milioni moja moja, hawa walimu watano wapate milioni moja moja, tunajua kila mmoja ataweka kiasi fulani ya kufanya dawa na kutimiza mahitaji yake. Kwa hivyo Waislamu tunataka hiyo zaka. Kuna watu wanafunga hesabu zao wakati kama huu wa Ramadhani, wanafanya mahesabu ya kutoa zaka. Waislamu, hiyo zaka inahitajika na walimu wa da'wa ndio wanahitaji hiyo zaka. Kwa hivyo Waislamu tunataka hiyo zaka na mchangie mambo ya futari. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zetu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu na kumtakia rehema na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wakati mwingine tena tunarudi kwenu, na tulisema kwa sababu haya ni katika mambo nyeti, mambo ya muhimu, tutazidi kurudi kwenu hata kama ikiwezekana hata ni mara 100 kwa siku, kwa sababu ni mambo ya muhimu sana na ni mambo ambayo yanahitajika sana kwa sasa hivi. Kama vile ndugu yangu amesema hapa, uwezekano wenu unahitajika kwa mayatima, wajane, vile vile wale watu wa kusilimu waliokuwa katika uzito, waliokuwa katika mtihani, waliokuwa kwamba hawawezi, wengine wao inakuwa ni shida sana kutia mkono kinywani. Na ndio maana tunakuja kwenu kwa mara nyingine na tena na tena, kwa sababu Kuna mengine ambayo yanapita tena chini ya chini kwa chini ambayo hatuyasemi, ambayo unakuta kwamba hatukuwa tumelipangilia, lakini unakuta wengine waliozidiwa zaidi. Kwa hivyo inabidi sasa kile ambacho hata kiliko kimebaki mnakigharamia kwao. Kwa hivyo na sisi tunakuwa kwamba tunabaki katika hali ambayo ni tete mno, katika hali ya chini duni. Na ndio maana tunasema kwamba kuna wale ambao wanafungia mwaka sasa hivi hapa. Tunahitaji zaka, zaka tunahitaji, na zaka hii tunahitaji ili tuweze kuwa na uwezo wa kuwa imara katika kazi hii, ili tuweze kuwa bila matatizo mengine, na tuwe na uwezo wa kuzunguka sehemu nyingi, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama mzunguko wa mwaka uliopita wa sehemu mbalimbali, kwa sehemu kubwa uliweza kuvurugwa pia kwa sababu ya upungufu wa rasilimali, lakini tukiwezeshwa pia tutakuwa na uwezo pia hata wa kutumia rasilimali zetu ya kwenda kufanya kazi sehemu zingine ambako hakuingiliki. Na tulisema kwamba ni sehemu nyingi sana dawa hii inahitajika, lakini kutokana pia na uwezo kuwa mdogo na hali yetu nayo ndio kama hivyo, mtihani mtihani, wallahi jambo hilo linasababisha kwamba hatuwezi tukazunguka sehemu kama hizo. Alafu tena pia Waislamu tukumbuke ya kwamba tunao mayatima, mayatima tunao, na ni majukumu ya Waislamu, na tulisema kwamba haya majukumu Muislamu yeyote ambaye ni mukallaf, ambaye anajua kwamba amekalifishwa sheria, amekalifishwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amekuwa ni mtu ambaye amefikia umri wa kubalik, ni jukumu lake kumlisha yatima, ni jukumu lake kumlisha yatima maskini, ni jukumu lake pia kushughulika na wajane, ni jukumu lake pia kuweza kushughulika na watu wa kusilimu. Na vile vile kuna wale unakuta kwamba watu ni wazee, unakuta mtu kwamba ni mzee sana. Sasa sisi Waislamu hatuna ile kanuni ya kusema kwamba tutawapeleka nyumba wazee, kwa sababu hii ni kutenga wazazi wazee. Kwa hivyo tuna jambo hili tunalikumbatia kwa sababu ni jukumu miongoni mwa majukumu yetu sisi Waislamu, na Mwenyezi Mungu aweze kutufanyia wepesi. Kwa hivyo tutazidi kurudi kwenu kwa sababu haya ni miongoni mwa mambo ya muhimu, na sasa hivi tumeingia katika kumi la pili, kumi ambalo ni la msamaha au kumi la maghfira au kumi la msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutazidi kurudi kwenu kwa sababu jambo hili ni letu sisi Waislamu kwa ujumla, na sisi tuweze kufanya zoezi hili Waislamu wale ambao hawajajitolea au hawajajitoa katika jambo hili. Ambia rafiki yako, huyo naye mwingie amwambie mwenzake, huyo naye amwambie rafiki yake, huyo naye amwambie rafiki yake. Ukiwa na shilingi 10, ukiwa na shilingi 20, ukiwa na shilingi 1, ukiwa na shilingi 5, ukiwa na shilingi 100, 200, 1000, 10,000, milioni, tujumuishe pamoja na wallahi tutaweza kufanya jambo la maana sana, kama vile tunavyozidi kufanya mambo mengi ya maana na ya muhimu, bado watu wengi wanahitajia, na tunatumai ya kwamba Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam, tuweze kufanya zoezi hili haraka insha Allah. Wa salamu wa billahi tawfik.
Naam, shukrani mwalimu. Ni kwamba kama vile tulivyosema ni kwamba hii ni kumi la maghfira. Hii ni kumi ambao watu wanaomba maghfira, yani watu wasamehewe dhambi zao, na tunaombea Waislamu wote duniani popote walipo katika dunia nzima, Allah wasamehe dhambi zao, Allah wasamehe dhambi zao, na wale waliotangulia wakaenda katika mbele ya haki, Mwenyezi Mungu pia awasamehe na waingize katika janna. Nafikiri tunaenda vizuri na tunashukuru sana kwa sababu tumeona watu wengi hawatuleti down, wanajaribu wawezavyo kuenda na sisi, na mimi naona tunaenda vizuri. Kwa hivyo ningeomba tu pale tulikuwa leo, ambaye video yake mtaiona baadaye. Pale tulikuwa leo Karai kule Kikuyuni ndani kule mashambani kule. Pale nimeambiwa watu ni 150 watu. Na imagine wamepata watu 20, na kule ni kijijini ndani. Lakini watu tumeambiwa ni 150 Waislamu wa mashambani kule ndani. Familia 150. Lakini ile tumeenda kwa ni familia 20 peke yake. Kwa hivyo kuna familia nyingine 130. Mpaka unaona wanakuja tunawaambia sisi hatuna nyingine. Kama tungekuwa na nyingine tungewapatia. Lakini sasa Waislamu tufanye tu bidii, wale ambao hawajatoa watoe, na Kujikakamua tu, kwa sababu unaweza hata ulikuwa umetoa na pengine umetoa na ingine na mwingine, kwa sababu naye Mwenyezi Mungu anatupatia na hachoki. Kwa hivyo hata sisi tusichoke, tung'ang'ane tu tuone tutafikia wapi, na tukiwa pamoja tukishikana namna hiyo, naona tutaenda mbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, nadhani ni hayo, tuweze kujitolea, wale ambao hawajatoa na wale wametoa pia waongezee kwa ajili ya Allah, tuweze kupata nusra kwa ajili ya watu ambao hawana uwezo, mafukara wako na maskini pia wako, watu ambao hawajiwezi, na kuna wale wamesilimu pia hali yao iko chini sana, waweze kupata futari. So tuweze kujikakamua, tuweze kupata futari kwa ajili ya watu ambao wamejiunga na Uislamu ambao uwezo wao uko chini sana. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah na kutakia rehema na amani zifikie nabii wa umma, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jioni nyingine tena tuko katika viwanja hivi vyetu za Jacaranda ambao tunakujaga mara mingi mingi sana hapa kuweza kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu, na hali iko shwari kwa sababu mvua imekatika kidogo na mambo iko sawa. Baridi baridi, lakini yote ni heri na yote iko sawa kabisa. Saa hii tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi Waislamu tumefunga na tuko katika kumi la pili, tumemaliza kumi la kwanza. Na hii kumi la pili ni kumi ya watu kusamehewa madhambi zao, ama watu kuomba toba kwa wingi kwa Mwenyezi Mungu waweze kusamehewa madhambi zao. Mimi ni kwa majina naitwa Hassan na mimi ni Muislamu. Kakangu hapa sijui ataniambia yeye naye ni nani.
Mimi naitwa Eric Ochieng na mimi ni Mkristo.
Ehe. Asante sana Eric Ochieng, kuna swali yoyote pengine ukitaka kujua kuhusiana na Uislamu na ama na Waislamu?
Niko na swali kwa sababu sasa ni mwezi wa Ramadhan na Waislamu wanafunga.
Naam. Naam. Ndio.
Na sasa hii kufunga ndio sijaelewa, kwa sababu kama sisi Wakristo mara mingi kama ni kufunga, watu wanafunga sababu labda mtu anapitia shida fulani na anafunga ndio Mungu aweze akamtatulia ile shida, ama kuna jambo fulani limekwama na anafunga ili Mungu aweze kukwamua ile jambo,
Ehe. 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 Oh, shida lake, shida yake.
shida yake.
Ehe.
Sasa mara mingi Wakristo watu wanafunga sababu ya shida, unaona.
Mhm. Okay, asante sana.
Sasa kwa Waislamu sasa naonaga kuna ile mwezi imewekwa ya kufunga.
Ehe.
Sasa sijaielewa ni hiyo kufunga wanafunga sababu gani?
Okay, asante sana. Swali lake Ochieng, swali lake liko mzuri sana. Tena ameliweka vizuri sana. Amesema Waislamu mnafunga nini? Ama lengo hiyo ya kufunga ni lengo gani? Alafu anasema hawa kama wanafunga huwa wanafunga kwa sababu ya pengine shida fulani. Wakiwa na shida ndio mtu anafunga. Kwa hivyo angetaka kujua kwanza, nyinyi Waislamu mnafunga kwa nini? Why? Why do you fast? Msomaji wangu huko karibu. Umeshaiona kitabu kinaitwa Quran?
Nishaiona lakini sijaisoma.
Hujaisoma? Hebu iangalie vizuri kwanza. Mwalimu akuelezee kidogo hapo.
Hiyo ndio kunaitwa Qur'an. Tunaanzia mbele kulia kwenda kushoto wakati unaposoma. Hii ndio lugha iliyoteremka nayo, lugha yake original, na hii ndio tarjum yake, sio tafsiri.
Tafsiri. Tarjum.
Hii inaitwa tarjum. Tarjum maana yake ni kutoa neno kwa neno, unatoa neno kwa neno. Tafsiri ni kufafanua ili watu waelewe zaidi. Hii inaitwa tarjum. Kwa hivyo hii ni ya Kiswahili, kuna ya Kijaluo, kuna Kikamba, kuna Kiluhya, kuna Kikalenjin.
Na lugha zote duniani, lugha zote duniani ziko. Hiyo ndio Qurani hiyo. Haya, ilipewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 6 kule katika mji wa Maka. Haya. Kwa nini sisi Waislamu tunafunga? Kitu ya kwanza. Tutaangalia hii kufunga na tuangalie hii kufunga yetu inapelekana na waliotangulia sisi, kwa sababu kulikuwa na Waislamu wengine wa mbeleni ambao walikuwa ni wana wa Israeli. Wale walikuwa wanafuata manabii. Je, tunafunga the same ama hatufungi the same? Kwa hivyo hebu nisomee Qurani 2:183.
Oh, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mungu.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Siku chache tu kufunga huko.
Ndio.
Na atakayekuwa mgonjwa katika nyinyi au katika safari atafungua baadhi ya siku, basi atimize hesabu katika siku nyingine.
Mhm. Aha. Kwa hivyo tunaambiwa katika Korani tumelazimishwa kufunga saumu. Saumu ndio nasikia kwa Waislamu wakisema ni kufunga, sasa ndio inaitwa saumu. Yaani kama umefunga, ndio nasikia kwa Waislamu wakisema mimi ni tuko saumu. Yeah, tunasikia wakisema hivyo.
Yeah.
Tuko saumu. Tumelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kufunga wale waliokuwa kabla yetu. Kwa hivyo kuna wengine ambao si wa karne hizi walikuwa wamelazimishwa kufunga. Tumelazimishwa nini? Kufunga. Sasa wale walikuwa nao wamelazimishwa kufunga ni akina nani? 8:21 kitabu cha Ezra. Tuangalie nao wale walikuwa wamelazimishwa kabla yetu ni akina nani?
Hii sasa ni Biblia.
Hii ni Biblia. Biblia tuone tu kama tunataka tuone kama zitapelekana hii maneno.
8:21 Ezra
Aha.
inasema, mwalimu wangu, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mtu wa Hafa, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka.
Aha. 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 Tulia. Huyu ni Ezra akaambia wana wa Israeli, ndipo nikaamuru. Kwa hivyo ni amri. Na ndio naona katika Qur'an tunaambiwa tumelazimishwa, na wale pia walilazimishwa kufunga. Sasa walikuwa wanafunga, wafunge kwa sababu Qur'an inasema ili kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyofanya nini? Njia iliyo ya sawa. Unaona sasa? Kujinyima chakula hiyo sio kufunga kama ile ya Shakahola. Sisi hatufungi kama Shakahola, ati unaambiwa ufunge ati ukamuone Yesu. Na yule anakuambia ufunge, ukimwangalia shingo iko huko juu vile amenona. Lakini anataka watu wengine wakufe wakamuone nani? Unaona, sio hiyo. Sasa tunafunga mwezi gani? Katika kalenda ya Kiislamu ukisikia Ramadhani, Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Ndio inaitwa Ramadhani. Kwa hivyo tunafunga mwezi wa 9, 9th month.
Sasa hii ni mwezi, huu ni mwezi wa 9.
Huu ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu. Na je, na hawa wana wa Israeli pia walikuwa wanafunga namna gani? Je, walikuwa wanafunga mwezi wa 9 ama walikuwa wanafunga mwezi wa pili ama mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, ambaye ni Ramadhani, uko na siku 30.
30.
Ndio maana tunafunga siku ngapi? 30.
30.
Je, wale waliokuwa kabla yetu wana wa Israeli walikuwa wanafunga namna gani nao? 36:9 kitabu cha Yeremia.
Inasema mwalimu wangu, basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Ndio. Ndio. Katika mwezi wa kenda. Kenda ni ngapi? Hizo.
9.
Unaona? Kumbe nao wale wana wa Israeli walikuwa wanafunga mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 9.
Na sisi ambaye tumekuja nyuma tunafunga mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 9.
Wa 9. Umeelewana hapa hapo? Malizia andiko.
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
Angalia, watu wote ambao walikuwa katika Yerusalemu,
na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda
yani katika miji yote ya wana wa Israeli, miji yote wakafanyaje?
wakapiga mbio ya kufunga mbele za Bwana.
Kumbe walifunga mwezi wa na mwezi wa 9 uko na siku 30.
Mwezi wa 9. 30.
Kumbe hata hao walikuwa wanafunga siku ngapi?
30.
Unameona maneno haya? Lakini hii mnafunga nyinyi, hiyo si kufunga. Hiyo kwa sababu unakuta mtu anafunga wengine masaa, si ndio? Na mwingine anafunga anasema hawezi kula nyama kwa sababu pengine mfuko hakuna kitu. Unaona? Sio hiyo.
Ama wanakunywa maji tu.
Hakuna kufunga aina hiyo. Kufunga ni hii ambayo imeandikwa hapa. Wanafunga mwezi wa 9, Na sisi tunafunga mwezi wa 9. Unaona? Unaona? Na sasa wakifunga, walikuwa wanafunga, nyinyi mnafunga masaa mangapi?
Masaa 12.
Masaa 12.
Ama mtu anaweza weka kulingana na masaa yenye anataka. Mtu anaweza kosa kukunywa chai, akose kukula lunch, ikifika saa 10 amefungua.
Oh. Amefungua. Oh. Wacha tuangalie nao. Wale wana wa Israeli walikuwa wanafunga namna gani? Ngapi? Waamuzi 20:26. Walikuwa wanafunga mchana mzima ama walikuwa wanafunga masaa ama walikuwa wanafunga namna gani?
Inasema mwalimu wangu, ndipo Wanaisraeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni.
Naam. Ndio. Unasikia? Kufunga ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio naona sisi tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni unakula. Lakini ukifunga kama Shakahola utakufa bure. Mtu anakuambia kwa sababu hii mwili zinataka maji. Figo zitasimama. Kwa hivyo ndio funga. Na ndio naona unasikia wengine wanaambia sema manabii wengine walikuwa wanafunga siku 40. Ule ni nabii, ule analishwa na Mungu. Anaweza kaa hivyo hata mwaka na asifanye kitu yoyote. Lakini wewe mwanadamu wa kawaida huwezi. Kwa hivyo kufunga, tunafunga na tunafunga siku 30. Baada ya kufunga tukishamaliza, tunasherehekea sikukuu inaitwa Idi. Unasikiaga Idi?
Naisikia.
Idi. Sikukuu ya Idi. Unasikia watu wakisema Idil Fitri baada ya siku 30. Umeshaiona Idi kwa Biblia?
Sijaiona.
Ama hujaisomewa na mtu?
Sijai kutana na Idi mahali popote kwa Biblia.
Hujai kutana na Idi. Leo utakutana naye katika Biblia. Ndio hii Biblia hapa ya Kiswahili. 16:14 Kumbukumbu la Torati.
Inasema mwalimu wangu, nawe utafurahi katika idi yako,
Hebu angalia, nataka nione kama uangalie kama imeandikwa kweli. Hebu msomee na muonyeshe ni wapi.
nawe utafurahi katika idi yako.
Unaona? Imeandikwa Idi, haijaandikwa Idi.
Kumbukumbu la Torati.
16:14.
Fanya Idi ya vibanda siku 7. Kweli Idi iko kwa Biblia.
Idi iko kwa Biblia hakuna.
Iko.
Hosea 9:5.
Inasema mwalimu wangu, mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Unasikia? Baada wakati wa baadaye Nabii Hosea alipokuja akakumbusha watu kwa mambo ya Musa kule, watu washerekee nini?
Idi.
Na nyinyi mnasherekea sikukuu gani?
Christmas.
Iko kwa Biblia?
Hakuna.
Hakuna. Hata watu wengi siku hizi wamejua hakuna. Unapoteza pesa yako bure, baadaye ungelipia mtoto Januari aende akasome, unapoteza pesa bure. Unaona? Ya, ni mfungwa alitolewa gerezani. Ni kitu inajulikana wazi, unajua hivyo?
Ndio.
Ama hujui?
Nani huyo Yesu?
Ule Yesu alizaliwa tarehe 25.
Haijarekodiwa katika Biblia ilikuwa tarehe ngapi wala mwezi gani?
Lakini mnaambiwa kumbe haijarekodiwa. Lakini kuna mtu mwingine hapa alitolewa hiyo tarehe na huo ndio mnasherehekea kila Krismasi 52:31.
Hata ikawa katika mwaka 37 kwa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Ilikuwa ni mwezi wa 12 Disemba.
siku ya 25 ya mwezi,
Siku ya 25 si ni Krismasi?
Ndio.
Nini ilifanyika?
Evili Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Kumbe mfalme wa Israeli alikuwa amefungwa kule Babylon, kule Iraki. Akatolewa tarehe 10 na ngapi? 20 na ngapi?
Na tano.
Kwa hivyo nyinyi mnasherehekea mfalme wa Israeli kutolewa gereza?
Niko na swali.
Swali lete.
Niko na swali. Hapo kwa Biblia imeandikwa mwezi wa 12. Ni ya kalenda gani? Hiyo mwezi wa 12 kwa Biblia ndio the same na mwezi wa 12
Ndio hiyo hiyo, kwa sababu wale ndio wameanzisha kalenda ya kwanza, imeanza katika mji wa Mesopotamia. Kalenda ya kwanza duniani ilikuwa na miezi hii ya saa hii inaitwa Gregorian calendar.
tunayotumia saa hii.
Hii imeletwa mwaka wa 15th century, 1582. Pope Gregory wa 8 ndio ameleta hii kalenda tunatumia saa hii duniani. Lakini watu wa kwanza kutengeneza kalenda ni watu wa kutoka nchi ya Iraq, kule the Babylonians. Walikuwa na hizo Sumerians. Miaka 2000 BC ndio wametengeneza hiyo kalenda ya kwanza duniani na ilikuwa na miezi 12.
Na ndio hii hapa.
Sasa hii ni Gregorian.
Hii ni Gregorian.
Hii ni Gregorian calendar. Kwa sababu Wayahudi wana kalenda yao, Waislamu wana kalenda yao. Ukienda hata kwa Chinese wako na kalenda yao. Watu wengi katika dunia, manchi kadhaa wana kalenda zao. Na ndio naona wakisherehekea hii mnasemaga New Year, wengine wanasherehekea wakati tofauti tofauti. Lakini hii kalenda tunatumia sasa hii ni ya Kirumi. Ni ya kalenda ya Kirumi.
Nimeelewa.
Umeelewa mpaka hapo?
Kwa hivyo hii tarehe 25 ya Christmas tunasherekea,
Hakuna hiyo kwa Biblia. Ni mtu alitolewa gerezani.
tunadanganywa, tunasherekea kuzaliwa kwa Kristo.
Hakuna. Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Mariamu alipata mimba mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6, si ndio imeandikwa kwa vitabu? Si ndio Biblia imeandikwa?
Sasa mwezi wa sita mtoto anazaliwa na masiku ngapi?
Miezi 9.
Sasa hebu hesabu mwezi wa tisa atakuja kuzaliwa wakati gani? Hebu hesabu hiyo, ipige hiyo mahesabu.
Mwezi wa 9.
Itakuja March?
Ehe.
Hapo March, Februari, March. Si ni kweli? Sasa wewe nani huwa akukwambia Yesu alizaliwa tarehe 28 nani? Ile kimeandikwa kwa Biblia ni mtu alitolewa gerezani. Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Kwa hivyo hii kupoteza pesa hiyo yote, wewe lipia, wewe hiyo pesa weka, ikifika Januari ulipia mtoto shule. Hapana poteza pesa bure. Hazipatikani siku hizi.
Na uanze kusherehekea Idi.
Na waanze kusherehekea Idi, Idi imetajwa katika Biblia.
Niko na swali lingine.
Swali lingine leta.
Seme niko na mgonjwa.
Yes.
Siruhusiwi kufunga ili huyo mtu mgonjwa apate kupona ama vile watu
wa kufunga. Nimeshika pale ulikuwa unasema ukiwa pengine unaweza funga kwa sababu ya jambo fulani. Hiyo katika hata sisi tunaifanya vizuri sana. Tunafunga kama kuna sisi mara mingi unakuta tunafunga Monday na Thursday. Unaona? Unafunga siku at least kwa wiki mara mbili. Kufunga unaweza funga kama uko na shida na nini na nini, na Mwenyezi Mungu basi atakuwezesha mambo yako. Unaona? Lakini watu wagonjwa hawakubaliwi. Mtu wote ambaye ni mgonjwa hakubaliwi kufunga. Na mama mzee ama babu mzee ambaye hawezi hakubaliwi kufunga, na watoto wafungi, na mama mjamzito hafungi.
na mjamzito,
Kwa hivyo mtu ambaye anafunga ni mtu ambaye kama mimi vile niko na afya, wewe uko na afya, ule mwingine ako na afya, ndio tunafuruziwa kufunga. Wala mtu mgonjwa pia hawezi kufunga. Unaona sasa?
Na hao hawatafunga, lakini watalipa fidia. Watalisha maskini, watalisha watu ambao kuwafuturisha watu.
Yani unapata yani kama hukufunga na wewe ni mgonjwa, unalisha maskini moja. Yani maskini moja kila siku unaweza
unalipia ile kufunga.
Unalipia ile kufunga sasa.
Sasa swali lingine tena. Kufunga inafaa ulazimishwe kama venye umesema hapo, imeamriwa, iliamriwa, ama inafaa kuwe kwa hiari?
Hakuna cha hiari. Nirudie, wacha nirudie hiyo maandiko mawili. Soma kwa Korani kwanza tuanze. Ama anza na hii Biblia kwanza. 8:21 kitabu cha Ezra. Ni lazima ufunge. Imelazimishwa, Waisraeli walikuwa wanalazimishwa kufunga. Na sisi pia tulilazimishwa kufunga. Desturi ni ile ile kuanzia mwanzo.
Ezra
8:21.
Inasema mwalimu wangu, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mtu wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka.
Unaona? Ni amri. Waisraeli walikuwa wanaambiwa ni amri wafunge. Na ndio unaona walikuwa wanafunga wote.
Ikifika wakati wa kufunga.
Nafunga kwa sababu ni mwezi wa 9 walikuwa wanafunga, ama una siku 30. Naam.
Na kwa kufunga hapo tu. Nikisema mimi nataka kufanya ile inaitwa dry fasting. Mimi nafunga wiki moja bila kukula chochote, bila kukunywa maji. Iko sawa?
Si utakufa?
Huwezi.
Huwezi. Hii nini yako figo zitakosa maji na matumbo itakujana, hiyo ni kifo hiyo.
Ni kujiua, unajiua.
Unajiua bure. Kama ile Shakahola. Ya kufunga hivyo? Hapana, unaambiwa ufunge jioni ikifika kula. Sisi tumesoma kwa Biblia.
Tena asubuhi ukiamuka unaanza tena.
Sasa kuna mataimu ya kufunga kuanzia saa jioni saa 12:30. Unaweza kula wakati hiyo mpaka saa 11 asubuhi. Anytime ukisikia njaa unaweza kula. Lakini ikifika mchana unafunga.
Sawa. Na sasa kama sisi wa Kristo tunaiga Yesu.
Naam.
Na Yesu alifunga 40 days.
Yes.
Kuna makosa gani hata mimi nikifunga hata kama sio 40 days?
Hakufunga siku 40 bila kula. Kuna kitu ambacho huwa watu wengi huwa wanashindwa kuelewa. Yesu hakufunga siku 40 bila kula. Andiko linasema ya kwamba akafunga, mwisho akaona njaa. Sasa hatujaambiwa kwamba njaa aliona baada ya siku 3 au wiki siku 2 au siku moja au wiki moja au mwezi au siku ngapi. Hatukuambiwa. Lakini aliona njaa. Sasa hii njaa aliona kwa muda gani ndio hatukuambiwa. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo kufunga mwisho aliona njaa ina maana kuna uwezekano ni mwisho wa siku. Aliona njaa kwa sababu ni lazima uhisi njaa. Hauwezi kukaa mwezi, huo ni uongo.
Yesu hakukaa mwezi bila kula.
Kwa hivyo ule ni nabii anaweza kaa, nabii anaweza kaa funga siku hata mingi kwa sababu ule ni nabii. Sio kama wewe na mimi. Nabii unajua analishwa na Mungu, anafanyiwa kila kitu na ana nguvu. Unaona? Ana spiritual power ambayo wewe na mimi sisi wanadamu wa kawaida hatuna.
Na swali lingine, wakati mtu anafunga, anafunga kwa manufaa yake mwenyewe ama hiyo kufunga iko na manufaa kwa Mwenyezi Mungu?
Naam. Naam. Ni kwa manufaa yako kwa sababu wakati unafunga kwanza unajinyenyekeza mbele za Mungu na unapata faida pia hata afya yako. Hata afya yako.
Na ukifunga unazidisha ucha Mungu.
Watu unakuwa ni mcha Mungu zaidi.
Alafu tena pia jambo lingine ni kwamba ukifunga kwa sababu ya faida yako unapata afya. Tunaambiwa kwamba fungeni mtapata afya. Kwa hivyo katika kufunga utapata afya. Kuna magonjwa ambayo huwa yanaisha kwa kufunga. Kwa hivyo ni kwa sababu ya faida yako ndio maana unafunga.
Sio kwa faida ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu hahitaji. Wewe ndio unahitaji. Mwenyezi Mungu hahitaji hiyo. Yeye amejitosheleza na kila kitu.
Sawa sawa, nimeelewa.
Na kwa nini usio Muislamu kaka, tujiunge katika tumalizie hizi siku zilizobaki katika kufunga? Au unakwama wapi kuingia katika Uislamu?
Muislamu
Anafanya research.
kwanza mpaka nifanye research kwa sababu imani yangu ya Kikristo inaniambia Yesu ndio Mwokozi.
Yesu alikuwa ni Mkristo?
Sasa sisi ndio Wakristo. Unajua Yesu ni Christ.
Yeah.
Tunaitwa Wakristo sababu tunafuata tunamfuata Yesu.
Yeah. Naam.
Ndio, Yesu alikuwa ni Mkristo. Dini yake ilikuwa gani Yesu? Ndio umfuate Yesu. Alikuwa dini gani?
Yesu hakuwa na dini.
Ai.
Yesu alitumwa na Mungu.
Oh.
Yesu hakuwa na dini.
Ngoja nataka kuuliza. Ni kuna kitu ningetaka nijifunze kwako. Hii neno Kristo ni nini? Kwa sababu Kristo sio jina ya Kiyahudi. Ni jina ya Kiyahudi Kristo?
Kristo si jina
Si jina ya Kiyahudi. Ni jina ya Kigiriki. Kristo maana yake nini?
Mwokozi.
Tuulize Biblia. Je, hii neno Kristo maana yake nini? Samueli wa pili maelezo yake.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania
Sikiza, nataka usikize taratibu kwa sababu hiyo neno watu huwaga wanalitafsiri ambaye sivyo. Kristo ni jina la Kigiriki. Haya, sikiza sasa.
maana yake mtio mafuta
Masihi ni mti wa mafuta.
au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Awe mfalme au kuhani au nabii.
Kwa Kiyunani
Kwa Kiyunani ambaye ni Kigiriki, kumbe nabii kwa Kiyunani anaitwa nani?
ni Kristo.
Kristo.
Mfalme kwa Kiyunani anaitwa nani?
Kristo
Kristo.
Kuhani kwa Kiyunani anaitwa nani?
Kristo.
Kumbe ukisema mimi ni Mkristo, wewe unasema wewe ni nabii ama mfalme ama mpakwa nini?
Mimi ni Mkristo.
Ni Biblia hii. Unajua sasa hapa ati ni maneno ya hadithi za jaba, tunasoma maandiko na maelezo yameelezwa na wasomi wa Biblia. Kumbe Kristo, ukiona ukisema wewe ni Kristo, wewe unasema wewe ni nabii.
Kama
ni mnabii,
Yaani wewe unabii, wewe ni nabii.
mimi nikisema mimi ni Mkristo, nasema mimi nafuata ule aliyetumwa na Mungu ili alete ukombozi duniani.
Unasema wewe ni nabii.
lakini hako anaitwa Kristo.
Hakunaitwa Kristo. Kwa sababu hii ni jina la Kigiriki. Kwa Wayahudi, unaona wa Jews, ukienda kwa Jews hapa Palestine, Majews wanamuita Masihi. Waislamu tunamuita Masihi. Wote wanamuita Masihi. Hiyo ndio jina. Ukisoma katika, ngoja kidogo, Yohana 4:25. Hebu sikiza hapo. Yohana 4:25.
Tusiandikie wino wakati tusiandikie mate wakati wino upo.
Wayahudi wajui jina Kristo. Kristo ikuja, jina imekuja nyuma kabisa na Wagiriki.
4:25 mwalimu wangu.
Kwa hivyo nyinyi mnatumia jina ya Wagiriki kuita Kristo, lakini sio jina lake hiyo. 4:25 Yohana.
Inasema mwalimu wangu 4:25 inasema Yule mwanamke akamwambia,
Inasemaje? Yule mwanamke akamwambia,
najua ya kuwa yuaja Masihi.
angalia, unasikia vile language imetumika. Yule mwanamke Msamaria akamwambia, twajua kuna mtu anakuja Masihi, si ati anakuja Kristo.
Masihi.
Wale wanamjua kama Masihi. Wagiriki ndio wanamuita Kristo. Unaona sasa? Nani? Please, please, please.
Utakuja tu bro.
Tunaomba hivi. Hebu kata kidogo, kata kidogo.
Kianza kukaa.
Ha, rudia hiyo andiko.
Oh, inasema mwalimu wangu, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi.
Unasikia? Kwa hivyo wale wanamjua kama Masihi, lakini kwa Wagiriki wanamjua kama Kristo.
Kristo.
Umeelewa mpaka hapo?
Si inamaanisha kitu moja, ni lugha ndio tofauti.
Wagiriki wanamuita Kristo na Wayahudi wanamuita Masihi. Hiyo ni lugha tofauti.
Sasa ni lugha tofauti, lakini
Lakini wale original mambo yake anaitwa hivyo, Wagiriki ndio wanamuita Kristo. Kwa hivyo hiyo jina mnatumia ni ya Kigiriki, si ya Kiyahudi. Yaani nyinyi mnatumia jina ya Kigiriki, hamtumii jina ya Kiyahudi.
sasa
Wayahudi wanamjua ni Masihi.
nikiita Yesu na jina ya kilugha yangu bila kutumia jina ya Kiyahudi, si ni sawa tu?
Naam. Itakuwaje sawa?
Itakuwa sawa.
Kivipi?
Kwani kuna mtu anaitwa kwa jina lake?
Sababu bado hata Mungu kuna wale wanaita Mungu.
Kwanza ngoja angalia kwa mfano ukienda katika Uyahudini kule Israeli, hakuna mtu anaita, hawajui jina Yesu. Wanaijua? Hawajui. Hata Jesus hawajui, wanajua Masihi. Unaona? Sasa unaona iko tofauti. Jina haiwezi badilika. Jina huwa ni nao ya mtu na ibadiliki. Na hiyo ni jina la manabii.
Inabadilika kulingana na lugha. Ndio maanake unaona hata Biblia ilitafsiriwa kutoka lugha mbalimbali mpaka ikakuja ikaandikwa na lugha hasa za huku local.
Bado imetokana na Kigiriki. Bado imetokana na Kigiriki, si Kiyahudi.
Sasa tukisema lazima tufuate mambo ya Kiyahudi, itamaanisha hata hii Biblia za Kiswahili yote ni bure, hata za Kizungu ni bure. Tuwe turudi tuanze kusoma zile za Kiyahudi.
Ngoja kidogo. Kwa mfano hii kitabu nikikuuliza original yake iko wapi? Original yake ambayo iliandikwa katika lugha ya Kiyahudi iko wapi?
Biblia haione.
Mimi ukiniuliza Korani, Korani ndio hii. Ukiniuliza original Korani, lugha yake iko wapi? Iko tu hapa kwa Korani yenyewe. Naona imewekwa hapo kando. Imeandikwa na lugha ya Kiarabu. Ili iteremka naye. Kwa sababu kwa nini mimi nasema hivyo? Hebu nisomee Korani 4:14. 14 14 4. Somee Korani 14:4.
14:4 Al-Karim.
Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam. 14:4 Quran.
Inasema, na hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
Tunaambiwa nabii yoyote alitumwa dunia hii aliteremka na lugha ya watu ya
Yeah.
Hakuna nabii aliongea lugha ya mtu, waliteremshiwa, walikuja na lugha ya watu yao. Na ndio naona wakati ya Musa wakiwa kule Misri walikuwa wanaongea lugha inaitwa Ibrani ambayo ndio wazungu wakasema ni Hebrew. Wakati ya Yesu walikuwa wanaongea lugha ya Kiaramu ama Kiaramaic language. Nafikiri umeelewa mpaka hapo. Maswali imeisha?
Bado swali liko tu.
Hiyo ingine ni gani?
Sababu
Wacha malize ya mwisho. Najua alikuja kitabu amekaa hapa alikuwa peke yake. Jiandae tu, hakuna shida. Leo nataka tuende taratibu, sitaki kelele, tuende taratibu, mtu aulize swali yake tumalize hivyo hivyo.
Unaniambia Kristo, tukisema Kristo tunafanya makosa, si ndio?
Sijasema unafanya makosa. Nasema Wagiriki wanamuita hivyo. Yeah.
Wanamuita Christ. Sasa kuna shida gani tukitumia hivyo venye Wagiriki wanamuita na ni the same same person wenye tunaongelea? Wakati walikuwa wanasema Christ, walikuwa wanamaanisha nani?
Ndio nikakwambia ukipata the original copy.
Yesu.
Original copy ndio unaweza understand mambo mengi. Lakini the original books hakuna. Yeah. Unanielewa?
Na ukisema Kristo si jina, ni sifa.
Kristo ni sifa.
Ni title, ni title.
Ni title.
Title sio jina. Kwa hivyo huwezi
Ya, sasa ndio kumbe
Jina.
kumuita mtu title.
sasa ndio umesema sasa ile title
Hiyo ni title. Yeah.
Hiyo ni title.
Ni kama vile unamuita mtu ana jina lake unamuita fundi. Fundi sio jina lake. Umeelewa vizuri? Hiyo ni title yake.
Hiyo ni title yake.
Title. Okay. Swali imeisha?
Swali imeisha.
Chukue ingine. Haya, wacha nichukue ingine. Haya. Haya, wasipumzika tu pale. Haya, huyo mwingine akuje. Si wewe ndio ulikuwa mbele, si ukuje? Haya. Sawa.
Mimi niko na swali moja, sina maswali 50.
Usikonde, usikonde.
Wewe unakuwa na moja kila siku.
Niko na hiyo moja tu.
Haya, waambie watu majina yako, mimi wananijua.
Mimi naitwa Hilary.
Ila ni asante sana. Tuulize swali yoyote na usituulize mzito sana. Eh?
Hapana, hakuna mambo na swali tu moja na mujibu na niende.
Haya, uliza swali lako. Haya, uliza. Kuna shida.
So nilikuwa nataka unisomee Biblia Luka 4:15 16.
Oh, sawa.
Luka 4:10.
15 16.
Inasema naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Ni sawa. Hapo ndio nilikuwa nataka. Huyo ni Yesu alikuwa anaingia kwa sinagogi. Na katika hii Biblia mmesema jina sinagogi linamaanisha ni msikiti wa imeandikwa ni msikiti wa Waislamu,
Sio sisi tumesema. Sawa.
Kwa Wayahudi.
wa Wayahudi.
Wayahudi.
Na kuna mahali kwa Biblia tena mnatusomeanga mnatuambia Yesu hakuja kuokoa kondoo wa Israeli waliopotea.
Hata hakuja ama hebu weka statement mzuri.
Na Yesu hakuja kuokoa kondoo wa Israeli alikuja kuokoa kondoo wa Israeli waliopotea.
Potea.
Tusome.
Imeandikwa hivyo. Na ukiniuliza swali kama hiyo unaniulizanga wewe ni Muisraeli. So mimi swali langu liko hapa. Huyu Yesu alikuwa anaingia sinagogi kuswali huko.
No.
Na nyinyi mnaendanga msikiti. Sasa swali langu ni nyinyi ni Wayahudi?
Hizo Wayahudi ni kabila. Mimi naenda msikitini, mimi ni Mkikuyu lakini naenda msikitini.
Kwa hivyo wewe si Myahudi.
Na mimi si Myahudi.
Na mimi nikisema Yesu hakuja kwa kondoo, mimi nikisema na mimi ni Muisraeli, hapo kuna makosa.
Wewe utakuwa Mwisraeli na wewe uko hapa Kenya na una kipande ya Kenya.
Na wewe utakuwaje Myahudi unafanya mambo ya Yesu na wewe uko hapa Kenya pia?
Yesu alikuwa ni Muislamu, lakini hakuwa wa dunia nzima.
Kwa sababu si Yesu alikuwa Muislamu ndugu yetu.
Yeye alikuwa ametumwa kwa Waislamu.
Alikuwa ndugu yetu. Si Yesu alikuwa ametumwa kwa Waisraeli.
Alitumwa kwa Waisraeli ama alikuwa
Watu tusome tu, tusome maandiko yamo tu.
Hakutumwa dunia nzima.
Matendo ya Mitume 13:23.
Alikuwa ni Muislamu lakini
Yeye alikuwa ni Muislamu lakini alikuwa anaenda kwa Waisraeli.
kwa Israeli. Lakini tunasema kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu alitumwa na Mungu, lakini kwa Waisraeli. 13:23 mwalimu wangu. Nitasoma kama ilivyoandikwa, inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi,
Msemaje? Nani? Nataka usikize taratibu kabisa. Usiseme ni pengine nimeenda kando ama sikusoma vile imeandikwa. Mungu amewaletea Waisraeli mwokozi. Huo mwokozi hajatajwa ni nani huyo?
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Kama kumbe ahadi ya Mungu ni kuletea Waisraeli nani?
Mwokozi.
Mimi ndio nimesema.
Ni Biblia imesema.
Basi sasa mimi ukinilaumu utanilaumu bure tu.
Na hapo mimi sikulaumu, lakini mimi nasema na kulingana na Biblia inasema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Haya. Sinagogi haikuwa kabila moja. 6:9 nataka nikusaidie kidogo.
Nasema tu hivyo. Yaani swali mimi nakuuliza unijibu. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Wayahudi.
Sio Wayahudi tu.
Sio Wayahudi walikuwa na misikiti.
Na hapo wamesema
Kulikuwa na sinagogi nyingi.
Zilikuwa nyingi za wakabila nyingi nyingi.
Sasa hii Yesu alikuwa anaingia kwa sababu alikuwa ni Myahudi kabila.
Yeye ni Myahudi na ni watu yao wako nao.
Yeye alikuwa anaingia ni watu wao, lakini masinagogi yalikuwa mengi.
Ilikuwa mingi. Hebu soma 6:9 Matendo ya Mitume usikie.
Inasema mwalimu wangu,
Sinagogi ya msikiti haikuwa moja.
lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru
Kuna watu walikuwa wanaitwa Mahuru, walikuwa na sinagogi yao pia.
na la Wakirene na la Waiskendaria na wale wa Kilikia na Waesia.
Na Wakirene walikuwa na sinagogi yao. Iskandaria na Kilikia. Unasikia zilikuwa kabila nyingi. Kila kabila wanajenga yao.
hivyo ni mzuri, lakini hiyo makabila yametajwa hapa, lakini sijasikia Kenya.
Sasa nafikiri hapo ziko sawa. Sasa Kenya ilikuwa kwa wakati hiyo. Hebu fungua hiyo mapu hapo nyuma.
Na sio ni Mkenya.
Ngoja sije, fungua mapu ndio hii. Soma hapa juu, soma hapa juu. Nataka uangalie, mimi sikuandika Biblia. Ni wewe na maskola wenyu. Hebu angalia wameandikaje.
Tafuta Kenya hapa, tafuta Kenya.
Hebu angalia wameandikaje hapa.
Mimi nasema wewe ninafaa unielezee sababu wewe na wewe unaenda
Ndio mimi nataka, ndio nakuelezea sasa. Hapa imeandikwaje mwalimu? Soma, inaandikwaje hapa? Ulimwengu.
Agano Jipya.
Ulimwengu zamani za Agano Jipya.
Haya, Kenya iko. Haya.
Angalia vizuri, inawezekana labda iko
Iko. Haya, toa hii mapu ya pili. Mapu ya pili, ulimwengu wakati hakuna.
Haiko. Hapa sasa haiko.
nchi takatifu wakati wa Kristo,
Ulimwengu ingine. Kuna ingine hapa?
na hii nyingine hebu na hii nchi takatifu na mataifa ya Israeli,
Endelea na hii ingine.
ulimwengu zamani za Agano la Kale.
Kwa Kenya iko.
Ni mimi nawauliza nyinyi.
Ulimwengu ulikuwa wakati hiyo pale tu Middle East hapo tu. Haukuwa na ulimwengu mwingi.
Huko kulikuwa porini, huko ulikuwa ni msituni huko,
Ndio naona hawa watu uzuri wa maskolazi wenyu wa kila kitu wanaiweka wazi. Kama ni kuchora wanakuambia ulimwengu wakati ya zamani, ulimwengu wakati ya Kristo. Unaona? Hapo tumeelewana? Kakangu.
na ulimwengu wakati wa Agano Jipya.
Tumeelewana? Kama tumeelewana niambie nichukue swali lingine.
Sawa, wewe chukua swali lingine.
Haya, sawa sawa. Haya, okay. Haya, mwingine swali. Pole pole tu. Naona leo tunaenda vizuri, hakuna mambo mengi. Naam.
Haya, habari.
Mzuri, ambia watu majina yako. Mimi naitwa Hassan.
Mi naitwa Joseph.
Joseph, asante sana. Joseph, sasa weka swali lako.
Mi swali langu liko based not kwa Biblia mbali kwa Qurani.
Naam. Okay. Asante sana. Fungua Korani, Biblia weka kando.
Ningependa nisomewe Qurani 15:91 inasema namna gani?
Haya. Sawa.
Yeah.
Ni hiyo haya unataka, ni hiyo haya eh?
Yeah.
Kumbe 15:91 Alkarimu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo alokusanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Hapo
Hapo chini.
Endelea.
basi ndivyo wallahi tutakavyowauliza wote hao siku ya Kiyama juu ya wale waliokuwa wakiyatenda. Niendelee?
Sasa mi nataka kuelezewa hiyo 15:91 inamaanisha nini kwenu nyinyi kama Waislamu?
Anzia 90 ama wazie usio na wasiwasi.
Sio na wasiwasi. Ili ieleweke. Anasema Mwenyezi Mungu tukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na tumekupa hizi aya saba tukufu za Al-Fatiha na za Alhamdu zisomwazo mara kwa mara, na tumekupa Qur'ani yote hii nzima tukufu.
Naam. Naam.
Usinyoshe, usikondoe macho yako kutazama yale tuliwastarehesha makundi mbalimbali ya hao wabaya, wala usiwahuzunikie
Watu wabaya wale. Na mtume anaambia usihuzunikie hawa watu wabaya hawa.
huzuni kubwa ya kujiumiza nafsi yako, na inamisha bawa lako kwa wanaoamini.
Endelea. Wale waumini tu, sio wale wabaya.
Wafunike kama kuku na ndege wengine wanavyofunika watoto wao, yaani kuwa na huruma na hawa.
Endelea. Ndio.
Nasema hakika mimi ni mwonyaji niliye dhahiri, sifichi lolote.
Ndio.
Kama tulivyowateremshia adhabu wote waliojigawa makundi makundi, yakashindana katika kuupinga Uislamu, ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo aliokusanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Endelea. Sasa hapa kuna makundi ambayo wanaipinga Korani, ambao wanamwambia mtume hii ni maneno ya uongo umetuletea. Unasikia? Wenye kupinga Korani ndio wanadai maneno haya, si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema Korani ni uongo, Korani wacha hata huyu. Kuna wengine wanasema hata Korani ni uchawi, wako hapa kwa Korani. So ni wale watu ambao wanapinga ndio wanasema hiyo maneno. Na walikuwa wanamkataa mtume wakati yako wanamkataa. Wanasema mtume gani huyu, anaenda sokoni, anafanya nini namna hiyo.
Huyu aliyekuwa anakusudiwa alikuwa ni kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Abu Jahali.
Alikuwa ni mkubwa wa makafiri wa katika mji wa Maka.
Ndio alikuwa anasema ya kwamba Qur'an si maneno ya Mungu, ni maneno ambayo yamejitungia Muhammad.
Okay.
Kisha hata kuna nyingine anasema ya kwamba Muhammad alikuwa anafundishwa na mtu mwingine.
Akaandika akakuja kufundisha watu.
Kuna nyingi kama hizo ziko ndani ya Qur'an.
Nikitaka kuelezewa ili nifahamu vizuri ni nani aliyemtuma Muhammad na alitumwa kwa kabila gani?
Ripoti.
Kwa sababu nyinyi mmetoka hapa kusema for example Kenya haikuwa hapo zamani, sawa?
Sisi kama Wakenya, sisi kama watu weusi tulitoka wapi? Tuliemerge from which area kwa ulimwengu? Kama Kenya haikuwepo wakati Yesu alikuwa ulimwenguni akihubiria Wayahudi. Nataka kufahamu hilo.
Okay, sawa. Kwanza ile kitu nimetoa ni map. Na ile map imewekwa na wa scholars wa Kikristo ndio wa theolojia ndio wameweka hapo.
Wana theolojia wa Kikristo.
Hawakuweka, wameweka ulimwengu wakati wa zamani. Hawa wa theolojia wameweka ilikuwa tu pale Middle East kuja mpaka hapa Misri kurudi hivi mpaka Iraq. Wakaweka tena ulimwengu wakati wa Agano Jipya, wakaweka hivyo hivyo hiyo map, na wakaweka ulimwengu wakati ya Kristo, wakaweka tu pale Palestine peke yake. Unaona? So masala ya Muhammad kutumwa, Muhammad, Korani inasemaje? Korani inasemaje? Korani 25:51. Kwanza ameuliza swali ya kwanza, nani kamtuma Muhammad? Nani kamtuma Muhammad? 7:4-79. Tujibu hiyo kwanza, tuende kwa akatumwa wapi?
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Asema, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Nimesema usome kwanza 4:79. Nani kamtuma Muhammad?
Bismillahir Rahmanir Rahim. 4:79.
Naam.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe. Umefanya mambo hata yakukufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu ili uwe mkuu nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitaji shahidi mwingine.
Unaona sasa hapa ndio inachanganyaga watu kwa sababu ya kutumika language nasi. Nasi ni language ya plural na inarudi tu bado kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka, anaweza ongea kwa wingi, anaweza ongea kisingular kama yeye. So hana limitation ya kuongea kama sisi wanadamu. Sisi wanadamu tuko na limitation yetu, lakini Mwenyezi Mungu nasi tumekutuma kwa watu uwe mtume. Sasa mtu anasema walikuwa na nani huyo Mwenyezi Mungu? Hapana.
Sasa
Katika Uislamu nasi inarudi pale pale kwa Mwenyezi Mungu.
aje, namna gani irudi kwa Mwenyezi Mungu kama nasi? Kwa sababu yeye ni yeye peke yake, si wengi, ni Mungu mmoja.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu hutumia plural akitaka katika Korani ni hivyo.
Hapa
Anatumia hata si pahali moja, ameongea pahali nyingi sana akitumia neno nasi.
sijawahi sikia hiyo. Sijawahi sikia hiyo.
Ndio hivyo Korani, ndio hivyo mpangilio wa Korani.
Na sio Qur'ani tu.
Sio Korani. Sio.
Mwenyezi Mungu huwa anajitambulisha hivi.
Anajitambulisha na wingi, anatumia wingi. Sababu yeye ndio mfalme. Anaweza kufanya vile anataka na hakuna mtu anafaa kumuuliza swali yoyote.
Na vile vile hata kwenye Biblia pia maelezo yake ni hayo hayo, ya kwamba pia Mwenyezi Mungu anajieleza kwa wingi kwa sababu hiyo.
Haya.
Biblia ya Katoliki iko hapa, wanaeleza vizuri sana.
Haya. Kulingana na vile ambavyo mimi nimekuwa nikisikia na nikifuatilia kwamba
Naam. Naam, naam.
Iko hapo.
Korani aliyeishukisha ni adui wa malaika Jibrili. Adui wa malaika Jibrili ni nani?
Sasa ningetaka hiyo aya tuisome, hiyo aya tuisome aya
Tusome haya tu.
Haya.
ndio tu.
Kwa nini tuandikie mate wakati wino upo?
Ni aya gani? Ni gani hiyo aya? Aya ni gani?
Sikumbuki haya.
Basi kama ukumbuki itabidi itakuwa najua nasema mimi ndio sijui.
Sikumbuki kwa sababu unajua sasa wewe ndio uko na Qur'ani. Nimeuliza swali nijibiwe kwa sababu wewe ndio unajua Qur'ani kuniliko. Unanielewa?
Hiyo aya mimi sijui ni gani.
Haipo.
Sasa ukipata ukuje naye kesho.
Nitakuja nayo kesho. Sawa.
Sawa, kuna shida. Hapo tumalize tuondoke hapo.
Swali lile lingine ni kuna mahali nimeona wakati ndugu yangu amekuwa hapa, ndugu yangu katika Kristo, mkimuuliza
Sasa ungewacha ya ule.
kuna mahali nataka correct.
Okay. Sawa. Haya, ongea.
Kuna mahali mlikuwa mnasema mkimuuliza sisi wa Kristo, mkimuuliza about Kristo, Kristo inamaanisha nini? Hilo swali kama mnaweza lirudia. Nani alikuwa?
Hatuwezi rudia swali. No, ije tumejibu.
Kuna mahali nimeona mmempotosha.
Sasa pahali tumepotosha ndio unafaa useme
Ningependa niweze
Wapi?
tumepotosha pahali fulani.
Hebu jaribu kukumbuka mdogo wangu.
Kumbuka wewe sema tu.
Sisi tuko tu hapa.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na kifua.
Pahali tumepotosha, wewe sema mwalimu wangu umepotosha, umepotosha hapa.
Taratibu tu kwa raha zako. Ni wapi unaona tumekwama wapi? Wewe elezea tu.
Can I recall it? Can I recall it?
Time iko, we just recall. There's no problem.
Kwanza mtu mwingine aulize swali nikirecall nikuje.
Mtu mwingine? Ah, okay, sawa.
Acha ni recall.
Haya, mwingine ni nani huyo? Haya. Naam. Naitwa Hassan.
Naitwa Brian.
Brian.
Yes.
Haya, Brian, ni maswali ya kuuliza Waislamu?
Nao jiandae.
Naam.
Kwanza nisomee Biblia Ufunuo 1:7.
Ufunuo 1:7. Okay, sawa.
1:7 Ufunuo inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, nao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Haya, achia hapo. Endelea, enda kwa Korani 10:102.
Ndio umeenda huko eh? Umekimbilia huko.
Wewe soma, soma, soma andiko. Tuko hapa. Tuko. Usijali.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi wanagoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika basi wale watu waliopita kabla yao. Sema, basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Haya. Tunapata Biblia inaongelelea Yesu. Yesu anasema anakuja na mawinguni na kila jicho litamuona.
Ngoja kidogo.
Hapa Mohamed anasema ako pamoja na wale ambao wanangoja siku ya Kiyama. Mimi nauliza, kati ya anayengojewa na anayengoja, tumfuate nani?
Asante, asante sana. Kwanza ile andiko umetoa la kwanza Ufunuo 1:17 haijasema ni Yesu.
1:7.
1:7. Naomba irudiwe. Twende taratibu tu.
Oh, 1:7. Tazama yuaja na mawingu, na
Yuaje ni mtu anaongea on behalf of mwingine.
yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na
Kumbe alikuwa huyo mtu alikuwa amechomwa. Sijui ni
kuchoma moto, kumchoma moto.
Waliomchoma. Sio kumchoma na moto.
walimchoma Haijasemekana ni kuchoma aina gani.
Wakristo.
Usiongeze,
Aya.
Okay, anyway.
sio kumchoma na
Aya, soma.
Ili kuacha haya, watu tuendelee.
Soma, soma.
Ili tuache controversy, wacha tukubali alichomwa, lakini hatujui kama ni moto, kama ni mkuki ama ni nini.
hakuna mkuki hapa.
Haya, sawa.
Kuchoma inajulikana, kuchoma ni kwa moto. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma.
Endelea.
Hatari sana.
Endelea, endelea mwalimu.
Na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Sasa huo ni nani?
Yesu
Ngoja kidogo. Hapo kuna Yesu kweli? Tuongee tu kweli tu.
kiza.
Usiweke kitu ambayo Biblia inasema.
Aya, anze
Ngoja kidogo. Ni kidogo tu, na mimi nipe nafasi kidogo. Si mimi nakupea nafasi.
sawa.
Mimi nakupa leo, nakupa nafasi uongee vile unataka. Kama kitu haijaandikwa kwa Biblia usiongeze. Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Ukiongeza unapata mapigo, ukipunguza unapata mapigo. Sasa wewe unaongeza kitu ambaye hakijaandikwa hapo, haijasemekana ni nani huyo.
Mdogo wangu,
Imesema tu. Haya, ongea sasa, nimekupa nafasi.
Basi anze Ufunuo 1 tukiendelea. Ndo nikuambie Yohana Mbatizaji alipewa ufunuo huo, na ufunuo ni ya Yesu Kristo ambaye Yesu alimpea malaika wake. Malaika akampea Yohana Mbatizaji aende, alikuwa ziwa ya nini? Soma
nianzie
1.
Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwa kwa upesi.
Achia hapo. Hiyo ni ufunuo ambayo ni ya Yesu Kristo ambaye
Habari hapa chini zinabadilika, mdogo wangu.
na mwenye alimpea Yohana, sikiza, mwenye alimpea
Ikifika hapa 4 inabadilika.
Yohana ni Yesu Kristo.
Ndio Yohana anasema hapo kuni Yesu anakuja, yuaja.
Hajataja Yesu.
Yohana anaongolelea ufunuo wa Yesu.
Hajamtaja mtu. Hakumtaja mtu.
Soma.
Bro, hebu sikiliza.
Ufunuo ni wa?
Nianze moja. Acha nianze moja.
Ufunuo ni wa?
Acha nianze moja. Usikilize kwa makini, nifikishe 7. Sawa? Ni sawa kuanzia moja nifikishe 7, alafu tena usikilize kwa makini. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwa kwa upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na hao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humu, kwa maana wakati ukaribu. Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyo Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia.
Unaenda tu bure.
Yeye atupendaye kwa kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Nafikiri wanaweza fikisha hapo. Anyway, tusisome sana.
Tukianza Ufunuo moja, tukianza Ufunuo moja, tunapata ufunuo ni wa Yesu Kristo ambayo Yesu Kristo alimpea nani?
Issue hasa ni nini? Issue hasa ni nini? Issue ni nini hasa?
Yohana. Yohana anaongelelea nani? Ufunuo wa Yesu. Anasema yuaja. Yesu anarudi. Hata ukisoma kwa Biblia Yesu anasema
Hii hata sisi Waislamu tunajua Yesu atarudi.
atarudi.
Atarudi. Tunajua kabisa hiyo, hakuna mtu hajui, hakuna vita hapo.
Sasa umejua atarudi.
Haya, sasa issue ni nini?
Issue ni Mohamed anaongea
Ni kwa Korani.
Waislamu
kwa Korani, ako pamoja na wanaongoja. Sasa mimi nauliza, kati ya mwenye anangojwa na anayengoja tumfuate nani?
Na kwa kumfuata kivipi?
kumfuata kwa kufanyaje? Kwa kufanyaje?
Unajua nyinyi ni Waislamu, mnafuata maneno ya Koran ya Muhammad. Sisi ni Wakristo.
Tunafuata maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa na Mungu. Kwa hivyo sio maneno ya Mtume. Sisi Waislamu tunamfuata Mwenyezi Mungu, si Mtume.
Aya, sawa, hapo umenirekebisha. Hata sisi tunafuata maneno ambayo Mungu alimpea Yesu. Unaona? Sasa tumfuate nani kati ya anayengoja na anayengojwa? Anayengojewa, tumfuate nani?
Tumfuate Mwenyezi Mungu.
Tumfuate Mwenyezi Mungu.
Unangoja Yesu na Muhammad.
Unasemaje?
Tumfuate nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wewe ngoja kidogo.
Kupitia aya umesema tumfuate Mungu.
Ngoja kidogo. Tupeane nafasi.
Acha nimjibu.
Sasa unamjibu na mimi ndio mwalimu, huyu ni msomaji.
Umesema amesema tumfuate Mungu, amesema tumfuate Mungu kupitia maandiko gani?
Huyu ni msomaji. Ngoja kidogo.
Kwenye Koran ama Biblia?
Ngoja kidogo. Hoja yako mimi najua pale iko. Ulitoa Korani 10:102. Ukasema Muhammad anaambiwa ngoje na asubiri na wao wanaongoja. Je, wewe ungojei kiama?
Mimi nangoja.
Kumbe wewe unangojea.
Mimi nangoja. Kwa nangoja Yesu.
Je, ngoja kidogo. Nataka hapa tutumie IQ sasa. Tumie IQ. Manabii waliotangulia Ibrahimu, Nuhu, nani? Si wamezikwa hapa duniani?
Walizikwa
Wanangojea nini?
siku ya kiyama.
Kumbe kila mtu anangojea siku ya nini?
Lakini Yesu angoji, Yesu anangojewa.
Kwani akija ndio yeye ndio kiama?
Si ndio?
No. Yeye ndio kiama. Yesu akikuja kwa Yesu ndio kiama.
Kulingana na Biblia.
Nataka hivi unionyeshe ya kwamba Yesu akija kiama kinasimama. Unaona baba? Unionyeshe ya kwamba Yesu akija kiama kinafanya nini? Kinasimama.
Mimi kwanza nataka mnijibu. Msiepe hii swali. Nataka mnijibu kwa sababu mimi nimeuliza swali hamjanijibu na bado
Naomba okay, ameuliza Yesu akija atakuwaje? Nikujibu na kujibu.
Tumfuate nani?
Tufuate nani? Haya, sikiza sasa. Ngoja kidogo mwalimu, leta naomba Korani hapo. Naomba Korani hapo nikujibu swali lako, kitu rahisi sana. Yesu anarudi tena vizuri sana na sisi tunajua. Alafu na wewe utanieleza akija anakuja kufanya nini na nini na nini na nini.
Tusoma hadithi ya Abu Huraira hapo. 355 hadithi yake hapo chini. Nataka usikize vile Qur'ani imeeleza vizuri kurudi kwa Yesu. Sisi tuna wasiwasi na kurudi kwa Yesu. Tunajua atakujia wapi, atashuka wapi, atakuja time gani, tumeshaambiwa. Ndio hivyo, soma. Soma.
Narrated Abu Hurairah radhiyallahu anhu.
Haya ni maneno aliyezungumza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kueleza kurudi kwake Yesu. Nataka usikize, nafikiri wengi wetu hapa tumeenda shule, asikiza hadithi ya Mtume.
Allah's Messenger sallallahu alayhi wasallam said, by him in whose heart my soul is,
Said. Na hii hadithi wale walimu wa Kisabato wanasomaga, wanafika hapo, wanafika wanasoma kidogo, wamalize hadithi. Hebu soma hapo mwanzo, soma na sauti mwalimu wasikie.
surely Jesus the son of Mary alayhi salam
Wanasomaga na hapa kwa yule ambaye roho yangu iko mkononi mwake, wanakwamia hapo. Hadithi wateremsha. Nasikiza hadithi ndio hii full sasa.
will shortly said amongst you Muslims
Tunaambiwa Yesu atateremuka na atakuja kwa nyinyi Waislamu.
and will judge mankind justly by the law of Quran
Na wakati Yesu atakaporudi, Korani inasema hatatumia kitabu kingine, atatumia katika sheria za Korani. Endelea.
as a just ruler.
Atakuwa kiongozi tu, hakuji kama akiwa mtume tena. Endelea.
He will break the cross
Atavunja vunja misaraba hii mnaweka, Na nguruwe ataua.
and kill the pigs, and there will be no jizya.
Na ile taxi watu wanalipisha kwa duniani wakati yake hakutakuwa na taxi tena. Hakuna kulipa taxi. Endelea.
That is taxation taken from non-Muslims.
Endelea.
Money will be abundance
Na wakati yake kutakuwa pesa nyingi sana.
so that nobody will accept it. And single prostration to Allah in prayer will be better than the whole world and whatever is in it.
Hivyo ndivyo tumeambiwa kuhusu Yesu kurudi katika Korani. Sasa wewe Yesu atarudi. Atarudi vipi? Na wewe tueleze.
Mimi bado hamjajibu swali langu. Siwezi jibu swali lenu kwa sababu hamjanijibu.
Sasa kwani nikuulize hivi, ulikuwa unataka nikujibu aje kakangu?
Tuliza mzuka mzee wangu.
Na naona niko very humble. Ulikuwa unataka nikujibu aje?
Ungeniambia kulingana na Quran. Tumfuate Mungu kulingana na Quran. Unaona? Na Yesu
Mimi ningesema umfuate Muhammad. Kwa nini nasema umfuate Muhammad?
sasa nifuate Muhammad na Muhammad pia ako pamoja na wao wanaongoja.
Si watu wote wanangoja, hata manabii wote wanangoja. Kwani mtu akikufa si anangoja?
Lakini Yesu anangojewa.
Sasa shida iko wapi hapa?
Shida inakujia wapi?
Mimi shida yangu ni Wakristo tufuate Yesu Kristo, tusifuate Muhammad.
Unakwama wapi bro?
Na Yesu hakujui.
Tutaenda jehanamu.
Na Yesu nikisema Yesu hakujui.
Wewe wakati
Tutaenda jehanamu.
Ngoja kidogo.
utakapo
Ngoja kidogo.
Mtu mwingine.
Ngoja kidogo. Wewe nani? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Okay, ngoja kidogo baba. Ngoja kidogo. Zaburi, we, Zaburi, nyinyi hamngoji? Ngoja kidogo, nyinyi hamngoji? Mnangoja ama mngoji?
Tunangoja siku hiyo.
Mnangoja nini?
Siku.
Wacha niulize Biblia, mnangoja nini? Chukua kitabu cha Zaburi 104:27, naomba usome. Nyinyi mnangoja hiyo? Afadhali Muhammad anangojea siku ya kiyama na manabii wengine, lakini Biblia inasema mnangoja hiyo.
Zaburi
Zaburi 104 104, soma 27.
Inasema Wakristo, eh?
Kwani Biblia ni ya watu gani? Nyinyi ndio mnasomaga. Sasa umeanza kuongea mimi sasa
Tusikie. Sio kila habari hapo ni Soma, soma.
nani,
unataka kuanza tena kukataa kitabu chetu
please umeanza tena.
Soma, hatukatai.
mchana hadharani kweupe
Soma.
Soma. Unajua anataka kupinga ndio isisomwe.
siku
Soma.
104
104:27 inasemaje?
inasema mwalimu wangu, hao wote wanakungoja wewe,
Nyinyi wote mnangoja. Nasikia Biblia inasema mnangoja, mnangoja nini?
uwape chakula chao kwa wakati wake.
Kumbe mnangoja chakula. Ni Biblia hii, sio mimi. Sio mimi. Teremuka chini. Teremuka chini.
Wacha waendelee.
Teremuka chini.
Wacha waendelee tu.
Teremuka, teremuka chini.
Unajua
Mimi ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Biblia ikitaja chakula, sio chakula cha kimwili.
Taratibu, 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 taratibu.
Kwa unabii ni neno la
Uwape chakula chao kwa wakati wake.
Wapewa chakula wakati yake.
Wewe huwapa, wao wanakiokota.
Unasikia? Yaani mnapewa mnaokota.
Biblia hii.
Endelea.
Ndio kazi yenu.
Sio mimi nimesema.
Endelea.
Wewe si ulikuwa unataka tuende huko?
Endelea.
Mimi tumeenda vile unataka. Wakati amesoma Korani 10:102, Muhammad anaambiwa ngoje na wanangoja. Sikumwambia soma juu ama chini, lakini sasa ananiambia soma juu, soma chini. Hakuna, hii ni maneno.
Ndio maana Yesu aliwaambia kwamba mnamwamini kwa sababu sio kwa sababu ya kumwamini yeye, bali kwa ile mikate mkashiba.
Ni ile chakula na mikate mmekula. Namna gani bwana?
Ni Biblia tu bro, ni Biblia yani.
Swali lingine. Biblia hiyo.
Kwani mnafikiriaje? Kwani mmegusa?
Una swali? Kama una swali?
Mimi nataka jibu.
Oh, tumemaliza. Jibu tumeshajibu baba. Ni
Hamjanijibu, tumfuate nani?
Tumfuate Mwenyezi Mungu.
Kupitia maandiko gani ama kupitia maneno gani? Ya Korani ama ya Biblia?
Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo katika Qur'an. Kama tunampenda Mwenyezi Mungu tumfuate.
3:31. Sisi tumeambiwa hivyo.
Wanasemaje? Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu
Ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad anaambia, anasema tumfuate.
basi nifuateni. Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakufirieni madhambi yenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye rehema.
Ndiyo. Ni wakusamehe Mwenyezi Mungu.
Umeuliza tunafuata nani?
Basi tunafuata Mwenyezi, tunafuata Mwenyezi Mungu.
Ndio swali lako.
Basi ndio hivyo, tumeshajibu swali.
Swali la mwisho.
Uliza tu, hakuna shida. Leo unaona leo niko very humble.
Lakini mambo ya chakula.
I'm very fair, very fair today. Hakuna kelele, iko sawa.
Unajua ukiongelelea chakula wewe unafikiria chakula cha kimwili yenye tunakula.
Haya, sawa sawa. Hiyo tumemaliza.
Chakula kwa unabii inamaanisha hata neno ya Mungu.
Haya. Haya.
Ni ila amna roho hata
Haya, haya, swali lako. Una swali lingine? Una swali lingine? Ndio tupoteze time leo. Tunataka tuende mtu mmoja mtu
nina swali.
Nauliza.
mmoja moja. Haya, uliza ingine.
Nina swali moja tu ya mwisho.
Haya, uliza baba. Uliza baba.
Mmeamini kuna roho? Mmeamini kuna roho?
Tunajua roho. Roho iko.
Roho iko.
Korani inasema, wacha nikujibu na maandiko. Wacha nikujibu na maandiko. Korani 6 102. 16 102.
Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema Roho Takatifu, yani Jibril, imeteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki.
Kwanza ule tunamwamini kwanza, huo ni yule malaika anaitwa Jibrili. Nyinyi mnamuita Gabrieli.
Roho Mtakatifu.
Anaitwa Roho Mtakatifu.
Sio roho tu, Roho Mtakatifu.
Na pia kuna roho ya wanadamu, kuna roho za wanyama, kuna roho za wadudu. Kwa hivyo roho ziko nyingi. Shetani pia kuna roho, ameumbwa na Mungu. Basi kila kitu ambaye kiko hai kiko na roho.
Mti una roho.
Lakini hamjanijibu swali langu.
Sasa hatuwezi rudi
Swali lipi?
La tumgoje na tumfuate
huko.
Haya, nishakupa.
nani? Anaye
Tumeshatoa, si nimekuambia sisi.
Haya, turudi tena huko bro.
hamjatoa. Umesema tumfuate Mungu.
Sasa huyu mzee ameuliza tangu jana, tangu juzi, apewe nafasi.
Oh, mzee.
Nipewe nafasi kidogo.
Aulize swali.
Na
Lakini mzee anaongeaga sana.
chakula.
Ampe nafasi.
Swali langu ni
Mambo ya chakula hii.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo mzee.
Chakula inamaanisha hata neno la
asante.
Ukiongea sana tutakata.
Ndasidi
Lakini mzee, wewe rafiki yangu. Lakini sasa ile kitu
hii ni tuko hapa tufundishane.
lakini usionge
Hapana, hajaomba. Kuna huyo.
Jana tulimwacha hapa, juzi tukamwacha hapa.
Sasa ndiye amechelewa, sasa walikuwa amewahi.
amewaiwa.
Ni swali moja tu.
Hatuwezi kudhulumu huyu.
Fanya uadilifu kweli.
Hataki kudhulumu huyu.
Swali.
Wacha kidogo. Hatuwezi kudhulumu huyu. Huyu alikuja mbele yako. Watu tumpatie nafasi.
Sasa
Tuache tumpe nafasi. Tutakupatia.
mnani hapa kidogo tu dakika moja.
Tutakupatia. Muombe nafasi basi.
Swali yangu umenipa hiyo sasa.
Muombe.
Aya. Kuhusu Yesu kurudi nimeuliza.
Ngoja kidogo. Naomba tu ili tusipoteze time mingi.
Yesu ndiye anarudi ama
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Niweke tu sawa tu. Tufanye hivi. Kama swali imeulizwa na imeisha, tusirudishe hiyo swali kwa sababu inapoteza time, inachukua muda mrefu sana.
imechanganya?
Swali lako ni swali gani mzee?
Hapana, sisi tunataka lako.
Swali langu ni Yesu kurudi, Biblia inasemaje?
Una swali?
Swali lako ni swali gani?
Ndio hilo nauliza swali. Yesu kurudi, Biblia inasemaje? Mathayo 24:30 mpaka 31.
Yeah?
Mathayo 24 mstari wa 30 mpaka 31.
Mm. Mathayo 24 31, si ndio?
30 mpaka 31.
30 mpaka 31, sawa. Ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
Huyo malaika watafanya nini?
31.
Endelea.
Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Hiyo imeshajibu kila kitu. Yesu atasimama mawinguni.
Swali gani lako unauliza? Swali gani?
Swali ni gani?
Niliuliza swali,
Swali gani unauliza?
Hujauliza bado huja.
Biblia inasemaje Yesu akikuja?
Huwezi ukajiuliza swali ulijijibu, utakuwa ni ujinga huo.
Sasa unauliza swali na unajijibu.
Nyinyi mlisema kwa Korani na Biblia,
Hiyo si swali.
Swali lako ni swali gani mzee?
Yesu akikuja, Biblia
Haya, haya,
Swali lako.
inasemaje?
wewe, haya, sawa sawa
Atakuja duniani ama atasimama mawinguni?
Swali lako ni swali gani mzee?
sawa, tumesha kuelewa, tumesha kuelewa.
Mmeshindwa kujibu, Biblia imetujibu.
Haya, sawa sawa.
Sasa hujauliza, utaujiuliza alafu tena ujijibu.
Mwalimu, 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 please, mwalimu, mwache mwalimu, mwalimu.
Swali kwa hivi, Yesu akija, Biblia inasemaje?
Swali lako gani?
Msomaji, Ngoja kidogo.
Na Korani yenu imesemaje? Yesu anakuja kwa mikate, mmetuchanganya hapa.
Wewe una swali, wewe nimeona una swali, ni mchezo tu.
Yesu
Ndio maana
Haya, kaa simama
nyinyi si
kwamba huyu aingie.
hapo.
wateule.
Sawa sawa sawa.
Alikuja kupoteza hapo.
Nimekuelewa. Mimi nilikuwa naona wewe ni mtu swali.
Nilikuwa nafikiri uko na swali, kumbe huna swali.
Sasa tumezuia ndugu yetu.
Watu wanangojea swali, wewe unakuja unauliza swali na unajijibu.
Swali imeshindwa.
Sasa huwezi kujiuliza swali.
Inasemaje?
Haya, okay, sawa, tulia tulia.
Mzee wangu amekuja kulalamika. Ni rafiki yetu sana, lakini sasa
Wewe rafiki yetu huyu.
Fred, eh?
amekuja kulalamika.
Mimi ni Fred. Sawa.
Wewe unaitwa naye na wewe na nani?
Sasa Fred.
Fred.
Sawa.
Fred tunakujua wewe ni mtu wa hapa.
Tusikizane. Mimi ni mtu hapa. Sasa tusikizane.
Sasa Fred, leta swali lako Fred.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Number one, msinipeleke mbio. Number two, wewe usiongee.
Kuna mtu anapeleka vivu.
Usiongee. Sisi hawataki mtu aongee huku, si ndio?
Haya, sawa sawa. Wewe mwalimu wangu unasikia unaambiwa ufunge mdomo.
Yeah, mimi ni deal na mtu moja.
Moja. Haya.
Na tena nataka kuomba ruhusa.
Yes.
Niseme kitu kidogo kuhusu Kristo ile mlikuwa mnaongelesha yule ndugu kidogo tu. Kidogo tu.
Sasa unajua,
Ngoja kwanza, ngoja mimi naomba ruhusa. Sikiza, sikiza.
ongea.
Mimi nasema nataka niseme kitu kidogo kuhusu hiyo.
Nimekupa basi. So sema sema sema.
Alafu niko na maswali matatu. Yote maybe itachukua muda. Kama mtaniruhusu, yule ndugu alisema, mlikuwa mnamuuliza. Number one, mnauliza kwamba Yesu ni Mkristo. Yesu mwenyewe ni Kristo. Hawezi kuwa Mkristo na yeye mwenyewe ni Kristo. Hiyo number one. Number two, Yesu mwenyewe ni kanisa. Sitaki tuongelee hiyo kwa sababu hiyo ni mafunzo marefu. Haya. So
Swali gani?
wakati alikuwa anaongea nataka tusome.
Swali iko.
Hebu ngoja kwanza tusome.
Hapana, ngoja kidogo. Hapana, hapana.
Sasa una direct vile na mimi sijamaliza statement bwana.
Hapana, hapana. Mimi unajua ile kitu, unajua time yetu ni kidogo sana, ni limited sana kwa sababu tunaenda tumefunga, tunaenda kuswali.
Sasa
Ndio sasa kama una swali, upatie ule mtu yuko na swali.
dakika moja imeisha. Dakika moja imeisha.
Nasema hivi, kama una swali, hiyo maswali matatu si ukuje kwa ya moja.
Nimalizie statement.
Hapana, statement wachana naye. Hiyo wachana naye. Wachana statement, wachana statement. Wewe uliza swali.
Okay.
Juu ya time. Juu ya time. Time ndio tunaangalia factor.
Okay, sawa. Acha niulize swali.
Swali la kwanza ni gani? Naam.
Kwa Uislamu ni nani alikuwa wa kwanza inaitwaje kuwa Muislamu?
Naam, kwa Uislamu.
Yaani inaitwaje kusilimu? Nani alikuwa wa kwanza kwa Uislamu wote kwa huu ulimwengu kusilimu?
Kwa Uislamu. Okay. Korani 2:213.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakaitilafiana. Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana kwa haki.
Kwanza tunaambiwa watu wote walikuwa wa dini moja ya haki. Na hiyo
Sio ya haki. Hawajaweka ya haki. Hebu rudia pale.
rudia maandiko.
Namba 2 haijasema ya Kiislamu. So rudia tena, rudia tena.
Sasa si ungoje sasa Korani ni si ungoje ujibiwe.
Rudia tena.
Sasa nitakujibu namna gani?
Rudia, rudia hapo tena, rudia hapo. Nina reason,
Nitakujibu namna gani?
Hebu siasome.
usinijibu uongo.
Haya, haya.
Soma tena. Ukinijibu uongo na kukataza.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki
Je, jameni, imetajwa haijatajwa? Haki imetajwa haijatajwa?
Imetaja.
Haya, alikuwa amesema hakuna.
Endelea.
Haya.
Sawa.
aliyekuja nayo Nabii Adam.
Kumbe hiyo dini ya haki alikuja naye nabii nani?
Aha.
Adam, sawa? Hiyo dini ya haki ambayo alikuja naye Adamu ni gani? Korani 3:19.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Ni Uislamu.
Nini? Kumbe hiyo dini alikuja nayo Adamu ni Uislamu, na ilikuwa ni dini ya haki.
Mimi nauliza ni nani alikuwa wa kwanza kusilimu? Hiyo ndio swali.
Adam ndiye Muislamu.
Ni Adamu.
Ndio alikuja nayo.
Adam.
Adam ndiye Muislamu wa kwanza.
Hebu sikiza kwanza, nyinyi hamushiki swali langu. Mi nauliza nani alikuwa wa kwanza kusilimu, sijauliza nani alikuja na dini.
Nini maana ya kusilimu? Nini maana ya kusilimu? Tunajua tuanzie hapo ndio tuelewane. Nini maana ya kusilimu? Mjomba, nini maana ya kusilimu? Kama unajua taibu eleza hawa watu kusilimu ni kufanya nini?
Kwani mimi ni Muislamu ndio nijue maana ya kusilimu vizuri kuliko wewe?
Basi na nikikwambia utakubali?
Wewe tuelezee.
Alisilimu alikuja
Mimi nataka uniambie
Kusilimu ni kukubali amri za Mwenyezi Mungu ama kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adam alinyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
wapi imeandikwa alinyenyekea.
Na ndio ngoja tulia.
Ni wapi hapo?
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Nisomee sasa kwenye Kurani kwamba Adamu akasilimu.
Ya Rabbi. Unajua ngoja kidogo.
Mimi nataka neno kusilimu tu, kusilimu hiyo kama haiko hapa, wacha kunipeleka kwa hadithi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Korani ngoja kidogo.
Usinipeleke kwa hadithi, hadithi mingi usinipeleke.
Sasa umekuja, je, umekuja kubishana ama umekuja kuuliza maswali?
Nisikiza, sikiza.
Na ndio naona tunakunyimaga mic.
Hebu sikiza.
Unajua jameni, sikizeni kitu moja hapa. Ndio naona anakujaga huyu, ni rafiki yetu, ni mtu yetu, lakini tunamnyimaga mic kwa sababu akija yeye hakuji kuuliza swali vile anatakikana, yeye anakuja analeta story nyingi na mambo mengi.
Mimi sitaki unijibu uongo.
Na akiulizwa nyanya anajibu kitunguu. Ndio shida yako.
Nani? Nyamaza kwanza.
Sasa
Sikiza. Mimi nataka uniambie kwamba mtu fulani ndiye alikuwa wa kwanza kusilimu. Hivyo tu. Swali rahisi.
Haya basi ngoja, wacha nikujibu.
Na Kurani some.
Basi ngoja kidogo.
Kurani some hapo.
Basi sijui.
Haya sawa.
Wewe tuambie.
Ngoja niwaambie. Amesema nimwambie, si ndio?
Niambie.
Kurani 6:14. Funua hapo.
6:14 soma.
Soma.
Unafikiri tu unajua kule unaenda?
Ngoja. Ngoja soma hapo.
tulikuwa tunakuchungulia tu.
Tulikuwa tunakuangalia tu tunajua.
Hapana.
Na nitakutolea hiyo neno inakusumbua kwanza, hiyo nitakutolea.
Hebu soma hapo. Soma hapo, soma hapo.
Inatumika namna gani neno kwanza?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Umejificha kwenye shamba la njugu alafu tena mgongo unaonekana eh? Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Aha. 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 Aha.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu, na nikaambiwa usiwe miongoni mwa wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu.
Ndio. Aha. Haya, hoja lete.
Nani huyo inaongelea? Ni nani huyo anasema kwamba mimi
Imesemaje andiko? Haya, rudia andiko.
Andiko umetoa wewe, si umetoa wewe?
nimeamrishwa?
Andiko wewe ndio umetoa. Wewe ndio umetoa andiko, sasa mimi siniulize.
Na wauliza swali tena mnasema mimi nijibu.
Wewe
Niulize nijibu tena.
si umesema? Si umesoma andiko? Nani huyo naambiwa hivi?
Nimesema hivi, soma hilo alafu mniambie ni nani huyo ana.
Hebu rudia hiyo andiko hiyo.
Asema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye hulisha
Aha. Aha. Tulia nimsikize andiko kwanza. Tulia tusikize andiko. Tunataka isemwe pole pole watu wasikie. Soma hiyo andiko.
wala halishwi.
Anzia tena, anzia tena.
Sema, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Sema.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Niwe wa kwanza kwa wenye kusilimu, sio yeye peke yake. Sio yeye peke yake, kwa wenye kusilimu.
Sio wa kwanza, kuna manabii wengine akina Ibrahimu walikuwa wameambiwa maneno haya haya tu.
Endelee. Unasikia? Haya, Korani, soma Korani 7:163.
Hata akina Ibrahimu walikuwa
Sikiza wengine hapo wa kwanza.
sio wa kwanza.
Hiyo neno ya kwanza, hiyo ni wakati yake mtume anaambiwa wa kwanza.
Saba.
7:163.
Na ni lazima ujue maana ya kusilimu, ndio mwalimu sasa atakuja kunini vizuri. Usikonde.
163.
Eh?
Soma ya 163.
163.
163.
7.
7.
Inazungumzia Sabato Sheikh. Inazungumzia mambo ya Sabato.
Soma 26 192 hapo, anzia 192 ama 13. Fikiri hapo iko sana, andiko naikumbuka sana.
26.
100 hapo kuna 113.
100. Eh? Okay, sawa. 113.
113.
Iko 96 192 192 hapo 192.
192.
192 192 193, angalia hapo. Ehe. Ehe. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unajua sio hii. Sio hii. 190 190 190 iko wapi?
Ndio.
113, ngoja kidogo. Kuangalia. Niko moja tu ndio nasoma hapa.
Hata masaa yameisha sasa, tutaingia kwa jam toka hapa.
Na hiyo swali mkienda nayo bila kujibu, unataka hiyo kwanza ni nani?
Kwanza utaiona tu kwanza iko mingi tu.
Kwanza haiwezi kuwa mingi. Kwanza inakuwaga moja.
Haya, soma hapa 112. Soma 112. Nuhu anasemaje? Sikia Nuhu sasa. Hii ni Nuhu. Nuhu anasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inaongea hiyo, inaongea habari za Nuhu eh?
Akasema,
Hiyo ni Nuhu.
Nuhu alikuwa anabishana na wale watu wake eh? Akasemaje? Akawaambia,
nazijuaje amali njema?
najuaje nyinyi habari njema zenyu?
Amali njema walizokuwa wakizifanya, hata Mwenyezi Mungu akawachagua kuwa Waislamu wa kwanza.
Angalia, wakawa Waislamu wa kwanza. Watu wa Nuhu huko mwanzo.
Point out.
Unaona sasa?
Uko sawa?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Au uko